Mwaka 2025 ni mwaka muhimu sana kwenye siasa za Tanzania. Mwaka huu ni mwaka ambao wananchi wa Tanzania wenye umri wa miaka 18 na kuendelea watapata nafasi ya kwenda kufanya maamuzi ya kuchagua viongozi watakaokwenda kuongoza kwa miaka mingine mitano. Kwa sababu hiyo, sisi Siasa Zetu tumeona kuna haja ya kukaa na kujadili namna ambavyo wananchi wanaweza wakashiriki kwenye siasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Mimi naitwa Roman Shirima na hii ni Siasa Zetu, na leo ninaye Dr. Richard Mbunda. Yeye ni lecturer ama mhadhiri kutoka Department of Political Science, Public Administration, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia huyu ni expert kwenye masuala ya siasa, conflict analysis, political economy na international law. Lakini pia ninaye Bwana Herny Mwinuka, yeye ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania, lakini pia ni mtaalam wa masuala ya information communication na technology. Ni mwanasheria pia ambaye amebobea kwenye sheria hizo. Kwa hiyo karibuni sana. Na kubwa leo tutakuwa tunajadili ushiriki wa wananchi kwenye siasa. Tunafahamu kwamba mwaka 2025 ni mwaka muhimu sana, ni mwaka wa kufanya maamuzi, na watakao kwenda kufanya maamuzi ni wananchi. Wanasema shughuli ni watu, na watu ni wananchi wenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Labda tuanze kwako Dokta.
Naam.
Unafikiri kwa jinsi gani siasa inaweza kushiriki katika kuboresha maisha ya wananchi? Siasa zetu.
Naam, asante. Kuna kauli mbiu nyingi sana au tunaita slogans zinazohusu siasa.
Yes.
Kwa mfano nasema siasa ni maisha, nikimaanisha kwamba kimsingi siasa inatawala kila kitu, sawa eh? Kwa hiyo hizo slogan zina maana yake pana sana, kwa sababu katika hali yoyote ambayo wananchi wanapitia ni lazima siasa iwe inaingilia kati. Na labda pengine kuielewa vizuri nafasi ya siasa katika maisha ya binadamu, tuangalie ile dhana ambayo ililetwa na wanafalsafa kama Thomas Hobbes na John Locke inayoitwa agano la kijamii, yani kwa maana ya social contract, sawa? Kimsingi wananchi wa kawaida katika dhana hiyo ya agano la kijamii au mkataba wa kijamii, huwa wanaingia kwenye mkataba na watu ambao wanachaguliwa ili kuunda dola, sawa? Na wao au wananchi wa kawaida kuna vitu ambavyo wanasarenda, yani unasalimisha, sawa? Kwa mfano unasalimisha haki zako na utii wako kwa serikali au kwa dola kwa jumla yake, kwa sababu dola tunazungumzia serikali, tunazungumzia mahakama, tunazungumzia na bunge, chombo cha kutunga sheria vile vile, sawa? Ukishasarenda unategemea kwamba mwisho wa siku wewe upate vitu ambavyo ni muhimu katika maisha yako. Cha kwanza ikiwa ni ulinzi na usalama, ulinzi wa raia na mali zao, sawa eh? Lakini vile vile serikali lazima itoe ahadi ya kusukuma maendeleo. Kwa hiyo ni mara nyingi mkataba huo unagusa ilani, na unakuta ilani ya vyama vinakuwa na mambo mengi ikiwemo ulinzi wa wananchi na mali zao, sijui maendeleo, huduma za jamii kama sijui umeme, maji na kadhalika, sawa eh? Kwa hiyo huu ndio unakuwa mkataba wa kijamii. Sasa kwa maana ya kwamba hii serikali inapoingia madarakani ni aidha itekeleze ule mkataba wa kijamii na wananchi wafurahie ili waendelee kuichagua tunavyoingia kwenye uchaguzi sasa, au washindwe kutekeleza na watolewe kwenye madaraka. Na mara nyingi kuna njia nyingi za kuitoa serikali madarakani, na kuna njia zingine ambazo ni za wazi za kidemokrasia, za kistaarabu, kama kwenye sanduku la kura unaitoa serikali ambayo haijajika madarakani, au kuna ile njia zingine ambazo watu wanafanya, kwa mfano jeshi linaamua kuchukua nchi na kadhalika, ambazo sio njia za kistaarabu sana, au labda wanasema sio njia za kikatiba, sawa eh? Yeah. Kwa hiyo nadhani tukielewa siasa katika muktadha huo inaweza kutusaidia kujua ni kwa jinsi gani ina umuhimu katika kubadilisha maisha ya watu, kwa sababu siasa inalenga kuboresha maisha ya watu popote duniani, na ndio maana ni muhimu sana na watu wengi wanajaribu kutoa macho sana katika siasa, ingawaje hapo hapo kuna Wasiwasi tena hasa kwa nchi za kusini mwa dunia, kama Afrika huku, yani watu ushiriki kwenye siasa unakuwa ni mdogo sana, kama vile hawajui umuhimu wa kushiriki katika siasa. Naam.
Kwako akili, unafikiri siasa zinaweza zikaboresha vipi maisha ya wananchi?
Kwanza kama alivyosema Dr. Mbunda, siasa ni maisha, na kwa bahati mbaya watu wengi tunafikiri siasa ni kitu fulani cha watu fulani. Watu wengi sana, kwa maana amezungumzia hii tunasema Global South, yani kwa maana ya watu wa ulimwengu wa kusini ambako ndo lipo bara la Afrika. Kwa sehemu kubwa kumekuwa na hisia ya kwamba hata kwenye mashule na vyuo, na tuzungumzie kwenye pattern ya vijana ambao ndo wanakuwa wanakwenda hivyo. Of course inakwenda mbali mpaka baadaye mtaani huku kuna raia ambao wanasema hayo mambo ya siasa ni ya wanasiasa bwana, mimi sipendi siasa. Ukiangalia mantiki ya mtu anayesema hivyo unakuja kugundua either ni kutokana na uelewa mdogo wa umuhimu au nini hasa siasa inafanya kwenye maisha yake, au ni kuchoshwa na matokeo mabovu ya hizo siasa. Kwa hiyo kuna makundi hayo mawili. Kwa hiyo wakati tunajadili umuhimu, pia yapo haya makundi ambayo hayaoni umuhimu kwa sababu aidha hayana uelewa mpana wa umuhimu wa hiyo siasa, lakini mbili, kama nilivyosema, ni kwa sababu hawaoni namna hiyo siasa ambayo sisi tunasema labda ni muhimu, namna ambavyo inaonyesha huo umuhimu kwenye maisha yao. Lakini yote kwa yote, siasa ni muhimu sana kwenye maisha ya raia, kwa sababu kama alivyosema daktari, ni kweli ukisoma hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inasema kwamba mamlaka ya nchi yanatoka kwa wananchi. Yaani mamlaka ya nchi yanatoka kwa wananchi na yapo kwa wananchi. Kwa sababu leo hii hakuna kiongozi ambaye aidha ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa au ni diwani au ni mbunge au ni rais au ni kiongozi wa chombo chochote ambaye anaweza akasema msingi wa uongozi alionao yeye umetoka kwake mwenyewe. Hakuna hicho kitu. Na ndio maana viongozi, hasa umezungumzia swala la uchaguzi, tunapoelekea kwenye uchaguzi Oktoba 2025, maana yake huu uchaguzi ni nani anachagua na nani anachaguliwa. Utarudi tena kwenye katiba. Katiba hiyo ndio imeweka hizo tunaita political rights, haki za kisiasa. Imeweka haki ya mtu kuchagua na haki ya mtu kuchaguliwa. Sasa wewe unayechaguliwa ili uwe kiongozi, unachaguliwa na nani? Unachaguliwa na watu. Kwa hiyo hakuna mtu kwa msingi wa utawala wa kisiasa kwenye nchi yetu anaweza kujichagua yeye kwamba jamani, mimi nitakuwa labda mbunge na watu wakakubali. Hakuna kwanza mtu atakubali. Kwa hiyo tunakubaliana na viongozi wanatambua kwamba kumbe wana mamlaka yako kwa wananchi ndio wanakupa wewe, ni kama wanakukasimisha sasa kwamba bwana, sisi tunakupa wewe utuongoze, kwa sababu haiwezekani kila mtu akawa kiongozi, itakuwa ni fujo, tunasema mobocracy. So katika muktadha huo utagundua kama wewe ndio unampa yule mtu ambaye unamuona ana nguvu kubwa. Wakati mwingine tunawaogopa kabisa, wakati mwingine wanapita na ving'ora tunakaa pembeni, lakini yale mamlaka sio ya kwao, ni sisi. Kimsingi sisi ndo mabosi wao, wapiga kura ndo mabosi, na hawa wapiga kura wanatakiwa waendelee kuwa mabosi kuanzia siku ya kwanza wanakuchagua mpaka siku ya mwisho, kwa mujibu wa utaratibu mliojiwekea. Umezungumza ndugu yangu swala la social contract, ndo mkataba. Mkataba wetu sisi kwa sasa ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema wewe bwana utaanza uongozi wako hapa, utaishia baada ya miaka fulani, labda miaka 5. Sasa bahati mbaya nyingine, na hii ndio inavuruga mantiki ya siasa zina umuhimu gani. Kiongozi anapochaguliwa, kuna watu tunataniana kwamba nyakati za kuanza wananchi kusalimiwa shikamoo zimefika. Kuna watu wanapiga magoti wanagaragara chini. Ni kama inakuwa sasa kwa wengine ni sinema, maigizo fulani hivi. Akishachaguliwa, yani wakati wa uchaguzi, kampeni, mwananchi anaonekana ni bosi na anaombwa, anabembelezwa. Akishachaguliwa kiongozi, viongozi baadhi au wengi sasa mambo yanabadilika, wanasema table turns. Kiongozi ndo anakuwa bosi, mwananchi anakuwa sasa Ni kama mtumishi au kijakazi. Kwa maana ya mahusiano, ananyenyekewa kiongozi na kiongozi anataka anyenyekewe, na usipomnyenyekea ukimuhoji, na pia unapomuhoji wakati mwingine mnataka boreshe jambo ambalo ni la msingi kabisa, lakini anataka mumuaddress kwa namna fulani ya kidiplomasia na nini, yani mnachaguliwa mpaka namna ya kuzungumza nao. Sasa hii inavuruga mantiki ya umuhimu na siasa ni nini, na ndio maana zinaonekana siasa hii ni kitu cha watu fulani, sio jambo letu, si mamlaka, si ya kwetu, kwa sababu inaonekana kuna hiyo shift ya pattern. Kwa hiyo pamoja na haya hatuwezi tuka underestimate umuhimu wa siasa, na ni issue ya uelewa. Ukishajua wewe ndio boss na kiongozi, kwa sababu ujinga ndio unaofanya wakati mwingine, of course kuna msemo unasema wajinga ndio waliwao. Kwa hiyo kama viongozi wanaelewa kwamba wananchi hawaelewi hasa nguvu walionayo kwetu, ndio ile tunasema loophole wataendelea kuitumia, lakini the moment wanaelewa, wana realize kwamba bwana, hawa wananchi wanajua kwamba wao ndo mabosi zetu, wao ndo wenye nguvu, hawa wanasiasa watanyoka na mantiki ya siasa kamili itaonekana. So until wananchi watapata hiyo tunasema enlightenment, watapata huo uelewa, huo mwangaza, bado tutaendelea kuishi kwenye muktadha ambapo kuna baadhi ya watu wataendelea kuiona siasa. Tena kuna muda mkiongea, mimi sitaki mambo ya siasa, na kuna muda ambako unaambia acha siasa. Yaani siasa inahusishwa na mambo fulani ambayo hayaeleweki eleweki, uongo uongo, ujanja ujanja. Kwa hiyo ukiambia bwana, mpaka mtu mwingine anakuwa offended kwamba unanihitaji mimi mwanasiasa. Sijui tunaelewa. Kwa hiyo kwa msingi huo kuna haja ya kuendelea kuangalia haya mambo kwa muktadha mpana na kujadili kiini hasa cha mantiki ya siasa na nguvu ambayo mwananchi anayo kwenye mantiki hiyo ya kisiasa, ili sasa ile dhana halisi ya siasa, siasa sio mbaya. Changamoto ni namna inavyoendeshwa na perception zinazotengenezwa kwenye mchakato wa uendeshaji wa masuala ya kisiasa. Naam.
Umezungumza kuhusiana na enlightenment kwamba lazima wananchi wafahamu vizuri, wapate uelewa mpana wa siasa ili waweze kujua umuhimu wake. Tanzania ni nchi ambayo ina watu zaidi ya milioni 60 na kundi kubwa almost 70% ni vijana, na hii ndio nguvu kazi ambayo inategemewa kwenye kwenda kufanya maamuzi, pamoja na wakina mama ambao ndio wako wengi kiidadi.
Sahihi.
Unafikiri kwa sasa namna ambavyo siasa zetu zilivyo, uelewa wa wananchi kwenye ushiriki wa siasa ukoje?
Unajua uelewa sasa hapa uko kwenye category tofauti tofauti. Unajua kuna uelewa tu ule wa kung'amua au kutambua tu kwamba kuna siasa na kuna viongozi wa kisiasa na kuna chaguzi. I think understanding ya watu kwenye hilo eneo, japokuwa si kwa takwimu rasmi, lakini kutokana na experience yangu na namna ambavyo tunahusiana na jamii zinazotuzunguka, unaona upo.
Ndio.
Upo kabisa. Ukiwauliza wananchi vile vitu basic tu kwamba kwa mfano sasa hivi wananchi wengi watakuwa wanafahamu mwaka huu kutakuwa kuna uchaguzi na wanafahamu nani atachaguliwa. Hata uchaguzi wa serikali za mitaa ambao umepita, si kwamba wananchi walikuwa hawafahamu. Tunaona pia mitandao ya kijamii, kwa sababu wakati mwingine hii mitandao ya kijamii inasaidia kuset, tunasema kuset trends hata za conversation. Kwa hiyo kama conversation ya wakati huu iliyopita ilikuwa ni uchaguzi wa serikali za mtaa, kwa hiyo tulikuwa tunaona kwa kila utakakoingia. Kwa hiyo ile inasaidia kwa mwananchi ambaye pia si mfuatiliaji, zile habari, zile taarifa zinamfanya ang'amue kwamba kuna kitu fulani kinaendelea. Kwa hiyo ndivyo hivyo hivyo hata mwaka huu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, uelewa wa jumla ule unakuwepo na upo, kwamba si kwamba raia hawafahamu kabisa, lakini kuna miaka fulani ilikuwa mtu unamuuliza hivi, unafahamu kwamba mwaka huu kuna uchaguzi? Ana uchaguzi gani? Yani uelewa nafikiri kwa mdogo pia kutokana na ile level ya utandawazi ambayo sasa hivi iko tofauti. Kwa hiyo sasa hivi mimi ninaamini sasa hivi uelewa wa watu kuelewa kinachoendelea na kufuatilia, kwa sababu the good thing about social media au hii mitandao ya kijamii, whether unataka usitake, yani kuna vitu tu kama una follow page za labda ya Roman, atakachokiposti kama ni cha kisiasa utakiona. Sasa kutokana na hizo trends na pia media au vyombo vya habari na vyenyewe sasa hivi vinakwenda na trend, yani vikiona kwamba kitu kinachojadilika jadilika ni cha let's say labda ni chaguzi fulani au masuala fulani ya kisiasa, na vyenyewe unakuta kabisa. Kwa hiyo vina set ile tone ya Ya muktadha wa yale masuala. Kwa hiyo uelewa wa juu juu upo. Sasa haya niliyoyasema awali, hapo sasa ndio it is debatable whether sasa hawa wananchi wanauelewa mpana wa nguvu walionayo kwenye maamuzi ya kisiasa, lakini pia imani, kwa sababu kuelewa pia hivyo ni jambo moja. Sasa nguvu ninayo, lakini je, wana imani kwamba wana uwezo wa kufanya maamuzi na pengine kutengeneza mfumo au kupata viongozi ambao wao wanafikiri sasa huyu ndio kiongozi ninayemtaka, na vile vile wakaelewa pia bado hata baada ya kumchagua huyu mtu atapaswa kuwajibika kwetu, na sisi tutakuwa na nguvu ya kumwajibisha kwa namna ya katiba na miongozo ya nchi yetu ilivyo. Hapo bado nina changamoto kidogo, lakini ule uelewa wa common, tunasema understanding of politics na nini kinaendelea, nafikiri huo unaweza kuwepo, na hata engagement inakuwepo. Ukiangalia kwenye social media utaona kwenye accounts ambazo either ni vyombo vya habari, ukisoma unaona kabisa kuna namna fulani, kuna engagement ya level fulani. Sasa issue ni deep understanding ya strength, power ambayo ipo kwenye kura yako na kwamba wewe ndio bosi, hapo ni changamoto. Lakini mbili, imani kwamba hiyo power unayosema ninayo, nina imani kwamba au ninajiamini kiasi gani kwamba nina uwezo wa kuexercise. Hapo ndio kidogo naona panaweza pakawa pana changamoto. Na hivi tunachokifanya kaka Roman kinaweza pia kikawa kwa namna moja ama nyingine kikaamsha hisia ya nguvu ambayo mtu alikuwa anafikiri hana. Kwa sababu unajua ukiwafungia wadudu kwenye jagi kwa muda mrefu, labda umewaweka hapa asubuhi wakakaa mpaka kesho, ukija kufungua lile jagi wadudu wengine wanaweza wasitoki. Yaani wakawa wanapanda mpaka pale kwenye mdomo na wakawa wanarudi chini, kwa sababu ya mentality, perception ya kwamba mimi ni wa huku, mimi ni wa humu, mimi nimefungiwa hapa na sitakiwi kwenda popote. Kwa hiyo hiyo ndio inaweza ikawa kwa namna hiyo.
Labda ningeongeza kidogo hapo.
Ndio.
Idara yetu ya sayansi ya siasa na utawala wa umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ina taasisi inayoitwa REDET, yani Research and Education for Democracy in Tanzania.
Yes.
Sasa mwanzoni wa miaka ya 90 REDET walifanya utafiti wa kujaribu kuangalia huyu tunaita competence ya Watanzania, sawa eh? Hiyo inaendana na kitu kinachoitwa political culture, yani utamaduni wa kisiasa, sawa eh? Kwa hiyo walifanya utafiti wa kujua kwamba je, utamaduni wa kisiasa wa Watanzania upoje au ni wa mrengo gani, sawa eh? Sasa kwenye utamaduni wa kisiasa kunazalisha makundi ya watu wa aina mbili. Kundi la kwanza linaitwa ni raia au participants, au ni washiriki, yani wale watu ambao wanafahamu haki zao, wanafahamu uwajibikaji na wanafahamu njia zinazoweza kutumika kwa ajili ya kuhoji uwajibikaji, sawa eh? Lakini kundi la pili hao wanaitwa subjects, sawa eh? Yani wafuasi. Sasa sijui kama ni neno sahihi. Yani ni watu ambao wanafuata tu kama upepo, wanasema bendera fuata upepo, sawa eh?
Upepo, yes.
Watu ambao hawataki kuhoji vitu na kadhalika na kadhalika. Sasa katika tathmini iliyofanyika katika utafiti huo ilionyesha asilimia kubwa wa Tanzania tupo kwenye kundi hilo la subjects, sawa eh?
Subject.
Not citizens, not participants, sawa eh? Kwa na wakasema labda sababu iliyopelekea labda ni siasa zile za ujamaa ambazo zilikuwa zinafanya watu wawe labda wapole sana na kadhalika, na watu wa kutukuza viongozi na kadhalika, sawa eh? Sasa ule utafiti of course kulikuwa na majadiliano kwamba wanaweza wakaurudia tena, tunazungumzia mwanzoni wa miaka ya 90. Lakini nadhani kama alivyosema wakili hapa, ni dhahiri kwamba zile elements zile za Watanzania wengi kuwa subjects, watu wa kufuata tu, wafuasi tu wa mifumo iliyowekwa na watu kwa maslahi yao, nadhani inaendelea na linawagusa vijana, na umetamka hapa, kwa sababu vijana kimsingi ingawaje wanaangaliwa kama watu muhimu sana katika siasa kwa sababu ya idadi yao. Ukichukua saizi labda pengine Kutokana na sensa 2022 inaonyesha kwamba kuanzia miaka 15 mpaka 35 tulikuwa na takriban asilimia
Yes. 70.
34 na point. Sasa hao 15 mpaka hiyo ilikuwa ni 22 ambao saa hizi kimsingi itakuwa hiyo asilimia imeona. Lakini ukichukua wapiga kura ambao ni hao sasa kuanzia miaka 18 mpaka na kuendelea, utagundua kwamba asilimia kubwa yanayopiga kura ni vijana, sawa eh?
Kuendelea.
Na ambao wakiamua jambo lao kwamba sisi tunataka hili, wanafanikiwa. Lakini vijana wamekuwa wakipamba pamba sana maneno mengi. Nakumbuka kipindi kile mzee Karume aliwaita vijana wa Zanzibar kama taa ya taifa, ambayo labda pengine vijana wakipotea na taifa limezimika. Si unaona eh?
Ndio, ndio.
Yani wanapewa maneno mengi ya kuwapamba, lakini kimsingi ni vijana huwa wanatumika vibaya sana. Ukiona vurugu zilizofanyika kwa mfano kama nchini Kenya kule 2007, wanaita post electoral violence 2007,
Ambayo ndio ikazaa katiba yao 2010.
utagundua kabisa kwamba ni vijana ndio waliokuwa wanahusika, na kwa sababu walikuwa wanatumiwa na baadhi ya wanasiasa, sawa eh? Ukiona siasa za majitaka, mzee hayati Sitta, Samuel Sitta aliasisi ile neno siasa za majitaka. Siasa za majitaka nyingi zinafanywa na vijana kwa sababu wana nafasi, wana nguvu ya kufanya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo vijana bado hawajajitambua, na katika haya makundi ya participants, yani washiriki na subjects, utagundua kabisa asilimia kubwa wapo kwenye subjects, kwa sababu hawana uelewa mpana wa nguvu ambayo waliokuwa nayo.
Na subject. Subject.
Na siku labda pengine wakipata fursa ya kuelewa nguvu yao, nakumbuka wakili hapa amezungumzia demokrasia ambayo kimsingi mamlaka ni ya wananchi na viongozi wanakasimiwa tu yale mamlaka na wananchi. Yaani ukichukua katika lugha ya picha ni kama kuna ndugu mmoja alichora katuni kwamba kuna ubao ambao huku kuna bahari, Kwenye bahari kule kuna ubao, kiongozi amesimama na microphone yake kwenye bahari, lakini amesimama kwenye ubao mmoja ambao huu ubao umeshikiliwa na wananchi.
Umeshikiliwa na wananchi.
Kwa hiyo ina maana wale wananchi wangetambua, na yeye kule anatoa orders anavyotaka, sawa eh?
Nguvu yao.
Wale wananchi wangetambua nguvu yao, ni kwamba wanaweza tu kuondoka na kuacha ubao jamaa azame baharini, sawa eh? Kwa hiyo utambuzi wa hiyo nguvu ambao walionayo, hasa vijana, bado ni mdogo sana kwa kweli.
Unafikiri kwa nini bado ni mdogo?
Ni mdogo kwa sababu
Ushawishi unakosekana wapi wa kuwafanya hawa wakawa washiriki?
naam, kitu cha kwanza ni labda pengine hatujafanya vya kutosha kutoa elimu ya uraia, sawa eh? Ili watu waweze kujua hizo haki. Na wakili amesema vizuri hapa kwamba mara nyingi sana watu wanaiangalia siasa kama kitu cha pembeni ambacho hawahusiani nacho, sawa eh? Vyombo ambavyo taasisi ambazo zinatakiwa kutoa elimu ya uraia, kwa mfano tuchukulie vyama vya siasa vyenyewe, mara chache sana kutokana na mirengo ya kisiasa na itikadi na kadhalika haiwezi kuwafikia watu wote, sawa eh? Lakini kingine ni kwamba katika muktadha wa wale watawala kutambua nguvu ambayo wananchi wanayo, kuna vitisho vingi vipo hapo katikati, sawa eh? Kwa sababu tunapozungumzia mamlaka kwa mfano, ndio maana chaguzi zinakuwa na vurugu nyingi na mapambano mengi.
Yes.
Sawa? Wanasema kwa mfano uchaguzi ni vita, kwa sababu unamchagua mtu ambaye kwanza ana control vyombo vya dola, sawa eh? Polisi, sijui majeshi na kadhalika, na anaweza kutumia vyombo vya dola kuwatisha, sawa eh? Unachagua mtu ambaye anakusanya rasilimali, ndo anayosimamia ukusanyaji wa kodi na kadhalika. Anaweza kutumia mfumo huo tu kuwanyamazisha watu, na ndio maana kwa mfano katika nchi nyingi za Kiafrika, sizungumzii Tanzania tu, yani mfanyabiashara ambaye labda hasapoti mfumo au chama kilichopo madarakani huwa mara nyingi wanapata shida sana. Lazima wasumbuliwe sana na watu wa kodi na kadhalika na kadhalika, sawa eh? Na ndio maana inazaliwa sasa dhana ya uchawa. Utakuta asilimia kubwa wananchi wanakuwa machawa hapo kati ili kufukuzia kwamba wapate fursa au waneemeke, wapate favor fulani kutoka kwa kiongozi, na wanasahau kwamba wao wana majukumu ya kuwawajibisha viongozi husika. Naam.
Wakili, labda nije kwako.
Ndio.
Tukizungumzia swala la wananchi kujumuishwa na kushirikishwa kwenye masuala ya kisiasa, unafikiri kwa siasa zetu namna zilivyo, wananchi wanapata nafasi ya kuwa sehemu ya kushiriki, kujumuishwa na kudai mabadiliko?
Yaani mimi nikiangalia kwa mazingira ya mtaani kwangu, sioni hiyo engagement Vigorous engagement, kwamba hapa namuona kabisa kiongozi kuna namna anapambana, ameshapewa dhamana, lakini kupewa dhamana still haina maana utakaa na hiyo dhamana, haurudi nyuma, uendi kwa wananchi, jamani vipi hapa tunakwendaje hapa katikati sasa mpaka tuseme pale mpaka mandate yako itakapokuwa inakwisha. Kwa hiyo ile engagement ya moja kwa moja inakuwa ngumu. Ukiacha viongozi wakubwa, labda utamuona waziri amekwenda sijui sehemu fulani, au labda mheshimiwa rais, viongozi hawa. Lakini nikizungumzia kwenye level labda ya wadiwani, hata wabunge, yani mpaka kuna muda unahisi kwamba kwa nini hakuna ile. Kuna baadhi ya maeneo wananchi wanasema kabisa, huyu bwana toka tulipomchagua hatujawahi kumuona hapa. Wapo wabunge au wapo madiwani wa namna hiyo. Yani akishachaguliwa unamuona juu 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 tu, ila sio kwamba utamuona anafanya engagement na wananchi ambao wamemchagua kwenye eneo lake, either ni kata au pengine kwenye level ya jimbo, si mara nyingi sana. Kwa hiyo hii sasa inaondoa nguvu ya ushirikishwaji wa moja kwa moja kwa wananchi, kwa sababu wewe unapopeleka hoja bungeni, sawa, kuna barabara, sijui kuna hospitali, hivyo ni vitu common ambavyo vinahitajika kila sehemu kwenye nchi hii. Lakini kuna masuala mengine yanategemea na eneo ambalo wewe upo kama mwakilishi. Yaani ni masuala ambayo huhitaji kwenda bungeni kuyazungumza, wewe unahitaji kuengage na wananchi wako. Vitu kama vya ulinzi jamii, sijui ulinzi shirikishi, kuna masuala ya uporaji, wizi, yani ambavyo vinatokea kwenye level ya mtaa, kwenye level ya kata. Hivyo huhitaji wewe mpaka uende bungeni ukazungumze, ukamwambia waziri wa mambo ya ndani kwamba bwana, kuna swala la usalama kwenye eneo langu. No. Lazima kuengage na wananchi, lazima waifeel ile engagement, yani waone kabisa tunashirikishwa, tunapanga mikakati pamoja. Kiongozi wetu baada ya hapo anabeba sasa yale ambayo yani unajua changamoto ya viongozi wakati mwingine ni kuamini wakishachaguliwa wao huwa kwenye kichwa chao huwa wana kichwa kimoja ambacho kina usmart wa watu, kama ni watu 35,000 kwenye eneo lake, wale yani vichwa vile vyote 35 ukiviweka pamoja, anasema sasa mimi hiki cha kwangu ndio kina usmart huo.
Ndio bora.
No, kichwa bado kinabaki kile kile kimoja. Udhaifu wa kibinadamu, udhaifu wa hoja na fikra wakati mwingine pia bado. It doesn't mean wewe kuwa kiongozi ndio una akili, yani una akili kuliko waliokupigia kura wote. Hapana. Lazima tu, kwa mujibu wa utaratibu wetu, Roman anaweza akawa very smart lakini bado hajawa inspired au kutokana na majukumu alionayo anaona sasa hivi nisiende kwanza kume. Ila haina maana hana upeo. Kwa hiyo kuna muda lazima ukae na hawa wananchi, rudi, mnaogopa nini? Rudi kanao, jamani, hapa kuna hiki, unafanya ile engagement. Sasa mimi nikiangalia kwa muktadha huo, ni lini nimewahi kuitwa? Ni lini nimewahi kuona diwani wangu ameniita tukajadili kwamba jamani, mlinipa dhamana, sasa imepita labda kila baada ya miezi 6, hata kwa kota, whatever, ratiba fulani. Sana sana utaona sijui mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya ndio wanaosema nitaenda kufanya ziara, sijui kuzungumza na wananchi. Kwa nini hawa viongozi wengine hawafanyi engagement? Na ndio inatengenezeka sasa taswira ya kwamba hawa watu wakishachaguliwa meza zinabadilika, wao wanakuwa mabosi, sisi tunakuwa tunakusubiri. Tena so bad kwamba mwananchi anaamini kwamba kwa hiyo inabidi nikae tena miaka 5. Yaani can you imagine ukae miaka 5 ili kuamua tena huyu mtu tuendelee naye tusiendelee. Kwa nini? Kwa sababu level ya ushirikishwaji hasa kwa hawa viongozi, na nafikiri going forward ni lazima wananchi tuwe tuna mechanism ya kupata regular feedback. Lazima kuwe kuna vikao. Jimbo wewe si wanapogombea wanapita kila kata.
Yes.
Hawasemi oh, hili jimbo kubwa sasa sijui nitafanyaje. Ndani ya siku 30 zile mzee wanamaliza kata zote, mitaa yote. Miaka 5 mtu kuna kata hajawahi kwenda kufanya mkutano. Sasa hii maana yake ni kwamba ushirikishwaji na feedback. Yaani mimi mbunge wangu mpaka nikaangalie TV akiwa anaongea bungeni. Wakati nini maana ya kuwa kwenye jimbo ambalo limekuchagua? Kwa hiyo bado kwenye level ya ushirikishwaji hasa kwa hawa viongozi ambao wanachaguliwa kwenye hii span ya miaka mitano mitano, mimi bado naona bado sio nzuri, sio kubwa.
Sio kubwa.
Kwa hiyo ni lazima ili kuongeza hiyo na hii inaleta makovu kwa wananchi, na maana wanazidi kuona kwamba siasa Ni siasa tu, na ndo wanazitemu kwa namna ambavyo wanazitemu kwamba ni kitu fulani cha ujanja ujanja, mtu anakuja tu maneno mazuri mazuri hapa, baada ya hapo ukishampa anapotea.
Mm.
So kuna wale baadhi ambao wameamua hawataki tena kabisa hata kujihusisha na hata kura.
Mm.
Wapo wananchi ambao kwenye chaguzi hizi na kuhakikishia they don't bother at all.
Mm.
Hawataki kabisa kura, nikapige kura halafu au mwingine sasa ili apige, maanake hapo hapo mmalizane, unanipa nini ili nikapige kura?
Mm.
Yaani haoni tena kama ile kura ni kama dhamana ambayo anayo kwa mtu, na atakuwa anamhold accountable huyu mtu kila wakati mpaka miaka 5 ishe.
Mm.
Unajua inatakiwa ifike sehemu uongozi mtu asiukimbilie, ajipime.
Mm. Umegusia kwamba ushirikishaji wa wananchi kwa jicho lako bado ni mdogo. Kwa dhana hiyo, maana yake mawazo ya wananchi mengi ambayo yanatolewa hayazingatiwi na mamlaka ambazo zinawaongoza.
Nachelea kusema hivyo kwa sababu nimerudia, wasiwe na dhana viongozi ya kwamba ukishachaguliwa tu basi wewe unaweza ukaassume. Yaani kwenye kichwa chako unaassume matatizo ya hawa watu hapa ni yale tu ambayo nilizungumza tu kwenye kampeni.
Mm. Mm. Mm.
Kuna vitu vinajitokeza kila siku.
Mm.
Kwa hiyo kwa dhana hiyo, kama mwananchi leo tukifanya survey, tuwaulize wananchi kwenye majimbo, hata fanya survey majimbo mawili matatu.
Mm.
Bwana tuambie wewe, toka huyu bwana amechaguliwa kuwa diwani, ni mara ngapi mmekuwa na one on one mnazungumza kwamba nini kinaendelea, kiongozi anafanya nini, feedback hiki kimefikia wapi?
One on one. Mm. Mm. Mm.
Utagundua kwamba hapana. Na maana yake tunafanya siasa za mazoea, sio siasa za utendaji kazi.
Mm. Mm.
Kama unafanya siasa za utendaji kazi, lazima utakuwa unarudi kwa waliokutuma. Na mimi naamini kiongozi akiwa mzuri anafanya hivyo.
Mm.
Tusidanganyike, si kweli kwamba wananchi hawa wanachagua tu watu kwa sababu ya rushwa.
Mm.
Sometimes hawana option. Wengine wanaamua kuacha, wengine wanaamua basi tutafanya either kwa sababu ya ujamaa, undugu na vitu kama hivyo. Basi.
Mm.
Lakini yapo mazingira na wapo wananchi wengi tu ambao wangetamani kuwa na kiongozi thabiti ambaye kiongozi huyo anawashirikisha na wao wanamshirikisha na wanamwajibisha.
Mm. Mm.
Eti mwaka mzima hakuna mazungumzo ndani ya taasisi au kati ya wewe na wale watumishi wengine. Yaani mnakuja kukutana lini? Baada ya mwaka mzima. Je, hapa katikati changamoto zinazo. Kwa hiyo hata kwenye kazi zetu za kawaida kuna yale tunasema regular checks kwamba utakwenda kwa bosi, bosi atatoa hiki, mtarudi, ndio mnavyokwenda. Sasa inakuwaje hawa watu tunawachagua wao hawafanyi hivyo regularly, hawafanyi vikao, hawashirikishi wananchi regularly?
Mm.
Na ndio maana unakuta sasa ikitokea mkutano fulani sasa hivi ndio wapo ambao matumbo joto, kwa sababu wananchi wana hasira nao kwamba leo sasa hivi ndio wanaanza kuonekana majimboni, kuonekana kwenye matukio ya hapa na pale.
Mm. Mm.
Lakini hii inatakiwa iwe ni hulka na tabia ya kila siku. Ile ndio ofisi yako.
Mm.
Yaani kama yeye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa ndio ofisi yako, sio nyumbani kwako pale kwenye ile ofisi.
Mm.
Sasa wao wanageuza zile ofisi zilizowekwa pale maandishi hapa ndio serikali, ndio ofisi yake.
Dokta, umemsikia kwamba moja ya athari ni wananchi wanaweza wakaanza kurudi nyuma, wakawa reluctant kidogo kushiriki kwenye siasa. Unafikiri athari zingine ni zipi katika haya ambayo tumezungumza, ikitokea kwamba wananchi wakahisi maoni yao kwanza washirikishwe, wazingatiwe, lakini pia maoni yao hayabebwi, athari zingine ni zipi?
Naam, labda niseme tu kwamba wakili ameongea vizuri sana kwenye hilo. Na hizo athari tunazozungumza hapa ni athari hasi ambazo kimsingi hazitujengei jamii bora.
Hasi. Mm. Mm.
Sawa eh?
Mm.
Kwa sababu katika mantiki ya kuhimiza uwajibikaji, yani hatuzungumzi tu ushirikishwaji, yani wananchi hawapaswi kukaa na kusubiri kushirikishwa, sawa eh?
Mm. Mm.
Kwa sababu ukikutana na mtu ambaye labda kiongozi aliyechaguliwa kwa kura na akawa hataki kuwashirikisha wananchi, labda kuitisha mikutano wananchi na kadhalika, ina maana ni kwamba kwenye eneo husika, liwe labda pengine kata, kwa mheshimiwa diwani, au liwe jimbo kwa mheshimiwa mbunge na kadhalika, yani mara nyingi hautaona ile engagement ambayo ndo msingi wa maendeleo, sawa, ili watu wapate fursa ya kusema, kukosoa na kadhalika, sawa eh?
Mm. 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 Mm.
Sasa siku hizi tunahimiza dhana ya ushiriki, sawa eh?
Mm. Mm.
Yaani usubiri ushirikishwaji, wewe unatakiwa uende ushiriki.
Ushiriki we mwenyewe.
Na kuna namna nyingi za kushiriki.
Mm.
Namna ya kwanza na kutumia uhuru uliotolewa kikatiba, uhuru wa maoni, sawa eh? Wewe kama unaona mbunge haenendi kulingana na labda pengine ahadi alizozitoa au kulingana na muktadha wa mazingira husika, una uhuru wa kutoa maoni. Na siku hizo uzuri wake kuna hizi social media, mitandao ya kijamii. Ni vizuri sana una constructively unaweza ukajenga hoja yako kwamba mheshimiwa diwani unaona haendi kulingana na ile na vile vitu vinawagusa sana, kwa sababu media yoyote, sawa, iwe mitandao ya kijamii au iwe mainstream media, ni sehemu ya mawasiliano, si ndio? Sasa wewe ukitumia proactively kumtaka kiongozi awajibike, inasaidia sana, inamgusa kiongozi, na kwa namna moja au nyingine lazima atalazimika kujibu hoja, sawa? Kwa hiyo hii namna ya kwanza ya ushiriki. Namna ya pili ya ushiriki ni ya kwenye sanduku la kura, sawa? Kimsingi katika dhana ile iliyozungumza ya agano la kijamii, yani social contract, ni kwamba unapofika kwenye sanduku la kura, kazi yako hii inakuwa ni aidha kumpa zawadi, kumzawadia yule kiongozi aliyofanya vizuri, au kumwadhibu yule kiongozi ambaye hakufanya vizuri, sawa. Sasa ukisema kwamba huyu kiongozi hakutushirikisha nini, mimi siendi kupiga kura, unajinyima ile fursa yako ya aidha kutoa zawadi au kutoa adhabu kwa kiongozi ambaye hakufanya vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana wananchi wakatambua hilo kwamba kwenye hii sanduku la kura hapa ndo sisi tutajuana, si ndio? Maana of course siku hizi wanazungumza vile vile kudokta uchaguzi au kuiba kura, lakini kimsingi mimi naamini wananchi wengi wakisha kuambia no, sijui utafanyeje mpaka uweze kubadili yale matokeo. Wanasema ni nani, wananchi wakiamua kukupigia kura labda za hapana, wakapiga kwa wingi, ni kama vile mafuriko na huwezi kuyazuia kwa mkono. Kwa namna yoyote tu lazima utalazimika kuondoka. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana, lakini labda njia ya tatu ni ya mikutano ambayo inafanyika katika eneo husika. Kwa mfano katika kila kijiji kuna mikutano ya hadhara ambayo inatakiwa ifanyike. Na kwa bahati mbaya wananchi huwa hawajitokezi sana kwenye hiyo mikutano. Lakini walitakiwa, moja ya ajenda ni kujadili maendeleo yanayohusiana na uongozi husika, aidha unaomgusa diwani, unaomgusa mbunge, na naamini kabisa mjadala ule na hoja zinazotolewa pale ni rahisi sana kuwafikia viongozi na ni rahisi sana kuendeleza engagement kati ya viongozi na wananchi. Naam.
Wewe kwa mtazamo wako unafikiri hii chain of communication kutoka kwa mwananchi mpaka kwa kiongozi inakwama wapi kwenye utekelezaji wa miradi na shughuli zetu za kimaendeleo?
Kuna sehemu inakwama kwa sababu yawezekana kwa makusudi kabisa viongozi hawataki kutoa taarifa sahihi kwa wananchi. Sawa, eh? Ikanawezekana inakwama kwa sababu hiyo, na kwa sababu labda hawajafanya chochote cha kujivunia. Kwa sababu mara nyingi sana hata ukiangalia kwenye vyombo vya habari mara nyingi sana kama kuna jambo lolote lile lenye mafanikio, kwa mfano kuzindua sijui mradi fulani na nini, au wa viongozi huwa wanakimbilia sana, na utaona yani wapo mstari wa mbele na nini na kujisemea sifa ambazo sifa njema ili wananchi waelewe, sawa eh? Lakini kama hana chochote cha kujivunia, ina maana hautamuona kwenye media, hautamuona akijitangaza popote, sawa eh? Lakini la muhimu zaidi, ndio maana nilikuwa nasema kwamba kuna upande wa pili sasa, wananchi wanatakiwa wawe proactive, sawa eh? Lakini inategemea na jinsi ambavyo wananchi wanaamua kuwa proactive kwamba hili jambo sio sawa na tulitoe labda pengine hadharani ili labda wanaohusika walifanyie kazi. Hiyo ni approach muhimu sana katika kuhimiza uwajibikaji.
Katika mazingira hayo ambapo panakuwa pana shida kama hizo, wananchi huwa ni sehemu kubwa ya kuibua, lakini viongozi ndio huwa sasa wanakuja wanachukua wanateka ile ajenda kwamba ni wao ndio wamewezesha na wameifanikisha.
Ajenda.
Tunaweza tuka balance hivi viwili, tukamfanya mwananchi aone ameshiriki, amezingatiwa, na yani akawa driver mwenyewe wa kuliibua na kulisuluhisha, na sio credit yote ikaenda kwa kiongozi.
Ni sahihi. Na okay, uelewa wa jumla pia ni mkubwa wa wananchi. Na tumeona pia baadhi ya maeneo, baadhi ya viongozi wakizomewa huko kwenye mitandao kwamba huyu kiongozi alienda pale wananchi wakamzomea. Kuzomea ndio hiyo unaoisema adhabu. Sasa hiyo ni kabla ya kwenye boksi la kura. Maana hilo boksi linachukua muda. Kwa hiyo kuna viadhabu vidogo vidogo unaanza kupewa mapema kama hicho cha kumzomea kiongozi, au wakati mwingine wanapokuja viongozi sasa hawa wenye dhamana, kwa mfano unakuta waziri ameenda sehemu fulani, unakuta sasa kuna kiongozi pale anataka yeye ndio achukue credit. Tumeona pia kuna namna Aidha viongozi wenyewe wanaanza kukosoana kwamba hili jambo wewe ukuhusika, 1 2 3. Sasa ile kwa namna moja ama nyingine pia inasaidia wananchi, kwa sababu ile ni pressure pia ya wananchi. Kwa hiyo tukienda kwenye aspect ya reward and punishment ni nzuri sana. Na reward and punishment, yani adhabu na ile kupewa kama tuzo, kupewa pongezi, havitakiwi kusubiri miaka 5. Yani where necessary mtu apongezwe kwa kila hatua anayofanya na pale ambapo anakosea, kwa sababu hii inasaidia pia kukatisha mnyororo wa kuendelea kwa hilo jambo kama ni bovu. We don't need 5 years kusubiri. Tutakuadhibu hapa kidogo kidogo na viadhabu vidogo vidogo mpaka mwenyewe useme kwamba sasa hapa mpaka miaka 5 inaisha nitakuwa na hali gani. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi utawajibika kuvifanya.
Na hapo hapo labda ni nani? Nakumbuka mwaka jana mwishoni, kama sio mwaka huu mwanzoni, kuna wananchi Arusha ambao waliwajibisha viongozi wao wa serikali ya mtaa wakatembeza kwenye barabara mbovu kwa sababu hawakujenga. Mkuu wa mkoa akaja akapongeza wale wananchi kwa walichokifanya, lakini akatokea waziri akaja akasema sio sawa alichokisema mkuu wa mkoa na sio sawa alichokifanya wananchi. Hii katika mazingira haya ambayo unakuta wananchi wenyewe wanaamua kushiriki kwenda kutatua kero zao na kuwajibisha viongozi. Anatokea kiongozi anasema ni sawa, afa anatokea kiongozi wa juu anasema sio sawa. Inaweza ikaathiri kwa kiwango gani?
Mimi kwa mtazamo wangu ndo yale nilikuwa nayasema. Uongozi sio comfort zone. Yaani sio jambo la comfort kwamba nikishakuwa kiongozi mimi ni starehe. Kuwatumikia watu sio starehe. Kuwatumikia watu ni mateso. Na hii kazi kwa mtu anayefikiri uongozi ni starehe na uongozi ni kunyenyekewa, hiyo kazi haimfai katika uhalisia wake. Lakini katika maigizo yake inamfaa. Kwa sababu wewe unafanya uongozi kama kitu fulani cha starehe starehe hivi, cha kubembelezwa bembelezwa hivi. Uongozi sio hivi. Hivi wewe wananchi ambao wanapata kero kwenye huo mtaa, either ni ya barabara au ya vitu vingine vinavyowasumbua kila siku, wao ile kero ndo wanayo kila siku. Wewe unatoa wapi audacity ya kuambia kwamba wananchi hawapaswi kulalamika? Yaani unatoa wapi audacity kama? Mimi sikubaliani na hicho kitu. Tunataka viongozi ambao na tunataka wananchi ambao kama ingeonekana wale wananchi walichokifanya walimsingizia ule bwana, si kweli yale walioyasema, hapo ningesema wananchi hawakuwa sahihi. Na of course taratibu zipo, kwa sababu hiyo inakuwa kama mnataka kutengeneza uvunjifu wa amani. Taratibu zipo na ushahidi utatolewa. Kama ni kweli mazingira yale ni mabovu na wamekuwa yakiyalalamikia na waliwachagua viongozi ili wayatekeleze, wakawachukua viongozi kwamba tupite muone shida tunazozipata, mwananchi amekosa nini? Anakuonyesha, hamna kitu kizuri kama wewe kuingia kwenye viatu vya shida ya mtu ambaye anaipitia. Kwa hiyo wananchi walifanya vile kuonyesha dissatisfaction, kuonyesha namna gani hawaridhishwi na utendaji kazi. Jamani, wanasiasa, viongozi mbalimbali, mnavyogombea huwa mnatoa ahadi. Zile ahadi kama hamna uhakika utazitekeleza, kwa sababu yale ndo makubaliano. Si kwenye sheria kuna kitu kinaitwa contract. Contract maana yake ni nini? Ni makubaliano baina ya pande mbili. Makubaliano hayo yanatengeneza haki na wajibu kwa kila upande. Haki yangu kwangu itakuwa hii, kwa maana haki yangu itakuwa hii, wajibu wangu kwako utakuwa huu. Vivyo hivyo kwako kuja kwangu. Sasa kama mtu aliahidi atashughulikia zile kero, alafu wananchi wanaona muda unakwenda, kero hazishughulikiwi na hakuna, ndio ile nimesema engagement. Ni vizuri hata kama kumekuwa masehemu, kaa na wananchi. Jamani wananchi, mimi hili swala nalifuatilia, lakini pesa sitoi mimi mfukoni, kuna changamoto hii na hii, lakini naendelea kufuatilia. Na pengine wakati mwingine usione shida kiongozi, chukua baadhi ya wananchi pale, nenda nao. Kwani kuna shida gani? Uchukua wananchi watatu wanne, wale ndo mabalozi. Bwana mheshimiwa mkuu wa wilaya, mheshimiwa mkurugenzi, tuna shida pale. Wananchi hawa nimekuja nao, hawa ndio wananchi wangu pale, kama mashuhuda. Wanahisi labda sifuatilie, hem, naomba na utoe majibu na wao wasikie kidogo hapa. Siwezi kuja na wananchi 3000 4000, ila wawili watatu. Hii si ni ofisi ya umma? Kwa hiyo hawa wananchi unafikiri wakirudi kule watakuona wewe ni kikwazo? Lakini wewe unaongea tu kwenye simu huko, mnaenda huko mnaongea, wananchi wape feedback. Kwa hiyo lazima viongozi wawajibike ipasavyo, otherwise wananchi wanakuwa na justification.
Mimi kwangu sioni shida kosa waliolifanya kwa kuwatembeza kwenye barabara mbovu ambazo waliahidi watazitengeneza na hawajatengeneza.
Dokta, kwa aina hii ya siasa ambazo tumejadili na wakili amefafanua vizuri, unafikiri zinaweza zikaathiri uhusiano wa wananchi na serikali kwa namna gani, na hatua gani tunaweza tukachukua kuimarisha uhusiano huo?
Naam. Siasa ambazo zinaweza zikaharibu uhusiano kati ya wananchi na serikali ni siasa ambazo zinakosa uwajibikaji, sawa? Yaani wananchi wanavyoona kwamba tumeichagua serikali, tumeingia kwenye ule mkataba wa kijamii, lakini serikali husika iwe labda serikali katika serikali ya mtaa, sawa, au labda pengine serikali kuu inakosa uwajibikaji, ni dhahiri kwamba kutakuwa mahusiano lazima hayatakuwa mazuri kati ya wananchi na serikali husika. Serikali ambayo haizingatii haki za binadamu kwa mapana yake, kwa sababu tunapozungumzia haki za binadamu ni pamoja na labda pengine watu wawe huru, uhuru wa kujielezea, kutoa maoni yao na kadhalika, na hasa pale ambapo wanaona mambo hayaendi sawa wanapokosoa, sawa, Na pale ambapo serikali inawajibika, sawa, serikali inaweka ulinzi wa kutosha wa haki za binadamu, lakini inapozuia mambo ya hovyo hovyo kama vile mambo yanayogusa rushwa, serikali inayozingatia maadili, watumishi, kwa sababu kwa mfano unajua watumishi bwana, tupo tu katika madaraja mbalimbali. Mimi ni mtumishi wa umma, kwa hiyo nawatumikia wananchi katika nafasi yangu, sawa, kama mhadhiri. Na mwanasiasa anavyochaguliwa kama wakili alivyosema hapa, ni mtumishi wa umma vile vile, na yupo pale kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Sasa unavyoona kwamba wewe unashindwa kuzingatia maadili yako ya utumishi wa umma, sawa, ni lazima tu mtaingia kwenye mgogoro kati ya wananchi na serikali. Na mimi naamini kabisa, labda ningekazia kidogo hilo swala la wale. Mimi nilipenda sana ile approach ya wale watu wa Arusha. Kwamba inawezekana labda pengine mheshimiwa diwani na anaweza akawa meya. Sawa, Wao kila siku wakipita pale wanapita na magari. Sawa, Lakini wananchi wa kawaida ambao hawana magari, hawana nini, wanapita pale kwa miguu na wanakanyaga yale maji kwenye madimbwi. Kwa hiyo ilikuwa ni njia sahihi kwamba sasa wewe bwana, hebu na wewe tukatishe kwanza kwenye madimbwi pamoja. Tuone kwamba utapata hisia zipi baada ya kufanya hilo.
Uvae viatu vyetu.
Na mimi nilimshangaa yule kiongozi aliyosema haiko sawa. Nilimshangaa kidogo kwa sababu huwezi kusema lile ni jambo ambalo ni baya sana katika context, kwa sababu hawakumpiga, si ndio? Ambia sisi tunakatisha hapa. Tupite wote, si ndio? Hiyo ndo demonstration ya kwamba bwana sisi haya ndo maisha tunayoishi, na kama unaona wewe ni mazuri yanatufaa, basi na wewe jaribu kuyaishi, si ndio? Na unajua kwa mfano kati ya mambo ambayo yanasema sema sana katika context sio tu ya Tanzania ila ya Afrika, na mambo ambayo yamepelekea ukawa na mabadiliko makubwa, kwa mfano kule Botswana, Mauritius, tunazungumzia Senegal na hata Ghana hivi karibuni. Kwa hiyo mabadiliko, serikali zimeondolewa madarakani, serikali za upinzani zimeingia, ni pamoja na ugumu wa maisha, si ndio? Sasa yawezekana mimi kama ni waziri, labda pengine waziri wa fedha au waziri yoyote, siwezi kugundua kwamba kuna hali duni ya maisha kwa sababu siendi kwenye kituo cha mafuta kuweka mafuta, nawekewa tu mimi napelekwa hapana. Naishi kwenye kiyoyozi kila siku, nawezekana hata kutoka jasho mpaka niamue kwenda gym, si ndio? Sasa wananchi wakiamua kwamba bana, sasa hebu ngoja kwanza na wewe uje ukae huku, ule tunachokula sisi, maharage hayana chumvi, hayana mafuta na kadhalika. Hiyo ni demonstration ambayo ni halali kabisa kuifanya, na labda pengine inaweza ikahamsha senses za watu kujua kwamba kweli tunahitaji kuwajibika kwa kiwango fulani. Naam.
Unafikiri pengine wananchi wanapata nyenzo na taarifa sahihi juu ya miradi na shughuli za maendeleo ambazo zinawazunguka kwenye maeneo yao? Wana hizo nyenzo za kutafuta na kufahamu kitu gani kinaendelea, lakini je, wana taarifa sahihi ambazo wanaweza waka confront viongozi wao na kuwahoji na kuwabana?
Naam, taarifa wanazipata, na kama nilivyosema awali kwamba Taarifa zikiwa nzuri, wananchi watazipata haraka sana kwa sababu zinatolewa na serikali, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Lakini umezungumzia swala la nyenzo muhimu sana kwamba taarifa zinaweza zisiwe nzuri tu, sawa eh?
Mm. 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 Mm.
Kuna taarifa zinazogusa labda ufisadi, kuna mradi fulani labda wa maji unatakiwa utekelezwe sehemu, lakini labda pengine material iliyotumika ni ya kiwango duni sana, sawa eh?
Mm. Mm. Mm.
Ujenzi wa barabara, material iliyotumika kwa sababu watu labda wamechukua 10% na kadhalika, si ndio? Inatakiwa wananchi wazipate hizo taarifa vile vile, na wanazipata wapi? Kwa hiyo ndio maana katika context ya kisiasa huwa tunapenda sana tusiwe na mrengo mmoja wa kiitikadi na wa fikra. Yaani namaanisha tunavyozungumza vyama vingi kwa mfano vya siasa, ni muhimu tukawa na hivyo na uwakilishi wa vyama hivyo katika ngazi ya kitaifa mpaka ngazi ya msingi kule chini. Na hiyo itatusaidia watu kupata taarifa ya utekelezaji wa hiyo miradi, kwa sababu wanakuwa na uwezo wa kuhoji moja kwa moja kwamba huu mradi umetekelezeje. Na kama kuna taarifa ambayo haijakaa sawa, ni rahisi wale watu kuwafikishia wananchi taarifa. Kwa sababu unajua saa nyingine nakuwa kama mkiwa na mrengo mmoja tu, watu wa itikadi moja tu, kuna namna ya kufichana.
Mm. Mm.
Wewe bwana hapa hujafanya vizuri, ila tu basi tu nani, si ndio?
Mm. Ndio.
Mnamaliza chini kwa chini kwa sababu mnadhani kwamba mtakiaibisha labda chama chenu, au mtaiaibisha serikali ambayo ni ya chama chenu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kukiwa na hiyo diversity, kwa maana kwamba hawa ni watu wa mrengo huu na hawa watu wa mrengo huu ambao hawaogopi kusema mabaya yanayofanya na upande huu, na wapo tayari kuwa hold accountable, kuwawajibisha watu wa mrengo huo, inasaidia sana kuwapa wananchi nyenzo kupata taarifa, ili wale wananchi sasa waweze kureact kwa kutumia mbinu hizo kama labda pengine mitandao ya kijamii na kusema bwana, sisi hatuna imani na jinsi ambavyo huu mradi
Mm. Mm. Unaenda.
umejengwa.
Mm. Wakili, labda nije kwako.
Ndio.
Unafikiri serikali ya sasa imewezesha kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki, wanashirikishwa na wanazingatiwa kwenye shughuli na miradi ya kimaendeleo moja kwa moja?
Kwa sehemu sasa kuna engo mbili.
Mm.
Mwananchi mwenyewe pia kujua, unajua ile elimu ya uraia kuna wajibu pia mwananchi.
Mm. Mm.
Yaani wewe pia kama raia usiwe tu unakaakaa tu, yani unasubiri kama kuwa spoon fed.
Mm. Mm.
Lazima na wewe mfuatiliaji.
Mm.
Mimi nafuatilia kweli kweli. Yaani naweza nikawa nafuatilia tu maendeleo ya mkoa wa Rukwa. Mimi binafsi tu kwamba nataka nijue hivi Rukwa kule kuna kitu gani kimefanyika.
Mm. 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 Na ukifuatilia unapata taarifa.
Napata taarifa na taarifa,
Kwa maanake serikali imetengeneza mazingira ya watu.
yes. Na mimi nitakueleza.
Okay.
Unajua mitandao ya kijamii au internet ina taarifa nzuri sana na vitu vya hovyo.
Mm. Mm. Mm.
Na kwa bahati mbaya sana, sijajua wanasaikolojia watatusaidia.
Mm.
Mimi sielewi kwa nini, sijasoma bado utafiti.
Mm. Mm.
Kwa nini vichwa vyetu vinapenda vitu hasi? Yaani vitu vya ovyo ovyo. Na ndio vinavyo trend.
Eh.
Brother, nikiposti sasa hivi hapa kwamba Romario amefanikiwa kuwalipia wadogo zake na watoto wake ada za shule kwa Januari, tumpongeze.
Mm.
Brother, engagement nitakayoipata hapo, unaweza kukuta kwanza hasina sipata hata moja.
Mm. Mm.
Sasa nije hapo hapo Romario afumaniwa na mtu fulani au Romario ampiga mkewe au wherever, my brother.
Mm. Eh. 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 Mm.
Yani I don't know.
Nakuwa on trending.
Ehe, kwa hiyo kuna shida moja kwenye fikra zetu.
Mm. Mm.
Hatupendi kufuatilia mambo ya msingi. Na hata watu ambao wanajadili mambo ya msingi zaidi ambayo hayajakaa kiumbea umbea, unafiki na kashfa na hizi tunasema skendo, hawapati engagement kubwa.
Mm. Mm.
Yaani wafuatiliaji wa hayo maudhui ni wachache mno. Lakini mimi nakuhakikishia, ukiingia Google pale ukaandika maendeleo wilaya ya Mbinga, yani nini kimefanyika, brother, utakutana na taarifa.
Mm.
Sasa whether zitakuridhisha au hazita, lakini taarifa zipo, nini kimefanyika, na wewe ndio utakuwa kwenye nafasi ya kupima kwamba okay, kilichoahidiwa au kilichopaswa kufanyika, nini kimefanyika, je, is it enough or not?
Zipo. Mm. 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 Mm.
Brother, informations are there. Mimi nakwambia ukweli, yani sasa shida yangu ni nini tunakiangalia zaidi. Lakini kwa kutumia teknolojia hii tulionayo, ni bahati ya kidijitali kuweza kuelewa pia ni kwa namna gani. Sasa tunatumiaje matumizi sahihi ya Teknolojia hii ndio changamoto, na hapo ndipo unapoweza ukarudi ukasema kwamba okay, serikali labda haitoi taarifa zaidi, lakini taarifa zipo. Kuna in fact serikali imebadilisha mfumo, imekuwa hii government hii, yani utendaji kazi kwa mfumo wa kiteknolojia hasa ya digitali.
Yes.
Kwa hiyo taarifa zipo. Sasa ni kwa kiasi gani zimekidhi au zimeendana na kile ambacho kiliahidiwa, ni sasa hiyo ni issue pia ya kufanya nini? Uchambuzi. Sasa nikirudi kwenye hatua ya chini zaidi, kwa sababu hiyo nazungumzia hasa kwa serikali kuu. Serikali kuu imejitahidi sana, central government.
Ndio. Ndio.
Sasa turudi chini mtaani, kwenye mtaa. Turudi chini kwenye kata, huku.
Local government.
Turudi chini kwenye labda jimbo. Jimbo pia kuna wakati mwingine kuna vitu vinaingiliana na serikali kuu, kwa hiyo unaweza ukavipata. Lakini hawa wenye vitu wa serikali za mitaa, madiwani na wabunge wameweka wao mfumo gani kwenye majimbo yao? Mimi kwa mfano kama natokea jimbo labda la Wanging'ombe Njombe, ninawezaje kujua mbunge wangu? Yaani nisiteseke, nisianze kuzunguka Wanging'ombe, sina nauli hiyo. Mbunge wangu au labda diwani wangu kwenye kata ndio kazi yako. Narudia tena, hii kazi sio mzaha. Yaani lazima na wewe uwe mbunifu. Umeweka taarifa zipi wapi ambapo wananchi wa ile kata wanaweza wakajua kwamba okay, toka mwaka 2000 labda na 20 mpaka sasa tunaenda 2025, kwenye kata yetu kimefanyika kipi? Jamani, ndio tunavyopimana. Sasa tutakupima vipi? Sio kwa nguo unazozivaa na rangi fulani. Tunataka tukupime kutokana na kile ambacho kilipaswa ufanye ndani ya miaka 5 na mpaka sasa, na platform ya sisi kuweza kujua iko wapi. Sasa kwa wale wengine wanaosema tunarudisha taarifa kwa njia ya mikutano, well and good, japokuwa si wengi wanafanya hivyo. Wale ambao wameweka pia wametumia advantage ya uwepo wa teknolojia kwa kuangalia mfano wa serikali kuu pamoja na taasisi hizo, na wao wameweka nini? Kwamba jamani, ukitaka kupata taarifa za jimbo hili, ingia kwenye mtandao huu hapa, utakuta taarifa zote. Na vitu kama na engagement nyingine, na kama mnataka kuhoji au kufuatilia zaidi, kuna mawasiliano haya, kuna vitu namna hii.
Dokta, umemsikia namna ambavyo wakili ameeleza.
Naam, naam.
Hapo hapo amesema taarifa serikali wanazitoa. Hiyo inaweza kawa ni hatua moja,
Ndio, ndio.
Serikali kuu zaidi.
serikali kuu. Lakini hatua ya pili inaweza ikawa ni katika namna gani sasa wananchi wanafahamu nguvu yao kwenye kuwajibisha hawa viongozi na hizi taarifa wanazozipata. Unadhani wananchi wetu wanatendewa sawa au wanapata hiyo fursa ya kwenda kwenye ofisi za serikali kugonga na kuhoji baada ya kupata taarifa?
Kwanza tuseme hili ni swala la competence vile vile. Sawa, eh? Kwa sababu tulizungumza yale makundi ya wananchi na wafuasi fuasi tu, eh?
Yes, kuweka kuna kundi la participants na subjects.
Subjects ya. Ehe.
Yeah.
Kupata taarifa ni haki ya kila mwananchi na ni haki ambayo ipo katiba kabisa, sawa, eh?
Yes.
Unatakiwa, yani una haki ya kwenda kugonga kwenye mlango wowote wa serikali katika ngazi yoyote na kupata haki, I mean kupata taarifa unayohitaji.
Au kusimamisha msafara, inawezekana hiyo, kama ukasimamisha msafara wa mkuu wa mkoa kumuhoji kwamba bana, au ukamuomba bana, mimi nataka tuende kwenye site fulani.
Sasa sina hakika kwa sababu au hasa hao ambao hawachaguliwi, hao mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya,
Ndio.
wamejipa mamlaka kubwa sana, yani kiasi kwamba mpaka uje umsimamishe barabarani asimame aende na wewe.
Japokuwa kwenye mantiki, daktari, kwenye mantiki ya uwajibikaji unawajibika kwa sababu wale ndio mabosi zako.
Ndio.
Wewe
Ndio.
Yes.
unamwakilisha Mheshimiwa Rais pale, na
Sawa sawa.
Yes.
rais amechaguliwa na hawa.
Na wananchi.
So automatically or indirectly hawa ni mabosi zako.
Ndio, ndio. Ni sahihi kabisa.
Kwa sababu kama wao ndio mabosi wa kiongozi aliyekuchagua wewe.
Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo na wewe unaingia kwenye mfumo kwamba wewe pia hawa ni mabosi zako. Tena inabidi wewe makini kweli. Kama hawa ndio mabosi wa bosi wako, kwa hiyo lazima uende nao vizuri.
Naam, naam.
Lakini nakuelewa kwa mantiki ya practice sasa.
Vizuri.
Ndio, yeah.
Kwenye practice wanasema ground things are different. Yaani vitu ni viko different.
Yeah, ni actually wanajiangalia kama miungu watu vile.
Lakini
Lakini sasa ndio maana tunazungumzia katika context ya au katika muktadha wa competence, yani natakiwa wananchi wajue kwamba ana haki hiyo. Sawa, ana haki hiyo ya kwenda kugonga kwa mkuu wa wilaya au kugonga kwa mkuu wa mkoa na kutaka taarifa zinazohusiana na labda pengine utekelezaji wa miradi inayofanyika katika wilaya husika au katika mkoa husika, na pale ambapo Anatatizika. Kwa mfano unaweza kukuta labda pengine barabara imejengwa, sawa, katika kiwango cha lami imejengwa, alafu labda pengine miaka miwili tu unaona kuna potholes nyingi zimejitokeza, si ndio?
Mm. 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 Yes.
Kwa hiyo mwananchi ana haki ya kwenda kuhoji kwamba inakuweje hii barabara yani ijengwe ambayo imejengwa kodi zetu, si ndio? Ndani ya miaka miwili tu iwe katika hali hii, ili apewe nani, kwa sababu kwenye kuzindua ile barabara unaweza kukuta kulikuwa na shamra shamra kubwa sana. Na labda pengine imezinduliwa na mkuu wa mkoa, imezinduliwa na waziri, si ndio? Lakini kumbe imejengwa katika kiwango ambacho cha chini kabisa, kiwango duni kabisa, si unaona? Kwa hiyo taarifa za kuhoji ili upate namna ya kuwajibisha mamlaka husika, kwa nini ile barabara imejengwa katika kiwango kile, si unaona?
Mm. Mm. Mm.
Lakini vile vile kupata takwimu husika na kadhalika, ni haki. Ni haki za msingi kabisa. Tunachotakiwa tu ni kwamba wananchi wafahamu kwamba haki hiyo wanayo na wanatakiwa kuitumia ili kuhimiza uwajibikaji katika ngazi husika.
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Wakili, unafikiri usiri wa mikataba ya uwekezaji au miradi ya maendeleo inaathiri kiwango gani ushiriki wa wananchi kwenye kutambua kitu gani kinafanyika kwenye eneo lao?
Swali sensitive sana. Unajua kwanza mkataba tunapaswa tuelewe unatokea wapi.
Mm.
Nikizungumzia mikataba ya kimataifa, sasa hapa tutakwenda mbali sana, very deep.
Mm.
It's a very sensitive topic.
Mm.
Mikataba mingi ya kimataifa, napozungumzia ya kimataifa maana yake ni mikataba ambayo unakuta kuna wadau wa maendeleo ambao tunashirikiana nao, either wanawakopesha au wanawapa misaada, lakini sio kwamba msaada kama tunavyofikiria sisi kwamba mtu anafumba macho na roho na kila kitu anakuambia chukua.
Mm. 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 Mm.
Hapana.
Mm.
Ni msaada una condition zake, kwamba ni msaada ila unataka pia ufanye moja mbili tatu.
Mm. Mm.
Sasa mikataba mingi sio tu ya Tanzania, hata mkataba kati ya wanaofanya tunasema bilateral agreement, mikataba kati ya nchi na nchi au mashirika ya kimataifa pamoja na nchi, mikataba ile huwa kuna kipengele kinaitwa confidentiality na non-disclosure term.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Yaani kipengele ambacho kinakuwajibisha kuto kudisclose yale makubaliano au ule mkataba nje ya muktadha labda wale wahusika ambao wamesaini au viongozi tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio unakuta nchi nyingi hasa za Afrika, kwa sababu ya umaskini ambao tuko nao na kwa sababu tumetengeneza mazingira na mentality ya kwamba hawa watu, mataifa makubwa, mashirika makubwa, hatuwezi kwenda bila wao.
Mm.
Sasa utakapokwenda wao ndio wanasema who pays the piper chooses the song.
Ndio. Mm.
Yaani wewe, wao ndo wana dictate kwamba nini kiwe pale.
Mm.
Kwa hiyo wewe utaangalia tu kwamba hiki kinanikandamiza, hiki kinafanya, lakini hapa pananisaidia kidogo. Basi hauna options nyingi za kukaa kwenye meza kubagaini nao namna ambayo itakufanya sasa wewe ukirudi huku uwe na uhuru kiasi hicho.
Mm. Mm. Mm.
Na hii yote inatokana na aspect ya kwamba nchi zetu nyingi hazina uhuru wa kiuchumi, tuna uhuru wa kisiasa.
Mm.
Na hawa watu wakati wanaondoka walishaona demand ya wakati ule, hawa watu imeshafikia hatua hatuwezi tena kuwatawala kwa mtutu wa bunduki. So inatakiwa tuwatawale sasa kwa njia nyingine. Sasa Afrika kwa sehemu kubwa hawa watu mabepari au mabeberu, whenever you call them, au hizi nchi tajiri bado zinahitaji Afrika.
Mm. Mm.
Tena na kuhakikishia zinahitaji Afrika kuliko Afrika inavyohitaji wao, lakini wameigeuza mentality, akili zetu, kufanya sisi tuone bila wao sisi hatutoboi, hatusurvive.
Mm. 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 Hatuendi mbele. Mm.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba, na ndio maana yoyote ambaye anataka kuleta ule uhuru kamili, ule fikra, yani mageuzi ya kifikra halisi,
Mm.
huwa survival yake mifano tunayo.
Mm.
Gaddafi.
Mm.
Gaddafi ni mfano mmojawapo.
Mm.
Watu watamzungumza Gaddafi wanavyotaka, lakini Gaddafi kuna mambo alikuwa anayapinga, ikiwepo ni swala la Afrika kupewa masharti magumu na mikopo ambayo inatufanya tuzidi kuwa watumwa wa kiuchumi.
Mm. Sio rafiki. Mm. Mm.
Sasa wakina Sankara, Burkina Faso, leo hii una kina Traore, ukienda Mali pale, ukienda Niger, Kuna mabadiliko, unaona Wafaransa wanafukuzwa kabisa West Africa.
Mm. Yes. Mm.
Lakini siri ndo zinafichuka sasa hivi kwamba hawa watu hawakuwahi kuwa na fedha yao. Hawa watu Central Bank hawajawahi kuwa nayo. Central Bank iko Paris.
Faransa.
Sasa ni vitu vya ajabu, lakini haya ni mazingira yalitengenezwa ili kukudhibiti na kuweza kupata rasilimali zenu. Kwa hiyo my brother, ukisha saini mkataba au mikataba mingi ya kule, maana unless otherwise usichukue tu kabisa, usiengage nayo kwenye masuala ya fedha na vitu, lakini mikataba mingi, mimi kama mwanasheria naelewa consequences za mtu kuingia kwenye mkataba. Tumekubaliana mimi na wewe, hata makampuni ya biashara yanafanya, hata wafanyakazi wa kawaida wana sign non disclosure kwamba kuna information utakutana nazo hutaruhusiwa kuzitoa. Sasa ukizitoa kunakuwa kuna consequences zake. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto. Sasa tiba ni lazima nchi zijitegemee. Huwezi ukaendelea kuwategemea hawa nchi matajiri hizi, alafu eti ukafikiri zitaangalia maslahi yako.
Yeah.
Hiyo kitu haipo, yani tusidanganyane. Kwa hiyo unless utaamua ujitegemee, ujipambanie wewe mwenyewe, hata kama una dhiki, kwa sababu maskini ambaye ana shida lakini ameamua kuishi within means zake mwenyewe, ni ngumu sana tajiri kumdharau. Lakini maskini ambaye ameamua kumtegemea tajiri kuishi, huyo hana choice whether tajiri amdharau au asimdharau. Yes.
Dokta, labda nije kwako.
Naam.
Unavyotazama siasa zetu, unafikiri zinawapa fursa sawa wananchi wote bila kujali itikadi au mrengo wao kwenye uhuru wa kujieleza au uhuru wa kusema kile ambacho pale wanapofikiri kwamba kuna kitu hakiendi sawa, kuna mradi umepigwa, kuna hiki tumeibiwa?
Fursa swali zuri sana. Kimsingi kwanza wananchi wamegawanyika sana, na wamegawanyika katika maana ya itikadi, sawa eh? Hasa ukizungumzia hapa kwetu Tanzania, kuna watu ambao yani kazi yao ni kama tu wametega antena kuangalia kwamba ni kitu gani kinasemwa, sawa eh? Na kwa namna yote ile wapo kwa ajili ya kutetea itikadi fulani na upande fulani, sawa. Kwa hiyo hata labda pengine likasemwa jambo katika mantiki nzuri tu, ukosoaji mzuri, ukosoaji unaojenga, kuna watu ambao tayari watakuwa tu watapinga. Na kwenye mitandao ya kijamii unaona sana sana unaweza kusema kitu hapo ukaporomoshewa matusi tu. Matusi ambayo mpaka unasema kwamba hivi tumefikia kipindi ambacho hatuwezi kujenga hoja ila ni kuporomosha matusi tu. Yani mtu unaona kabisa na ID yake ipo pale fulani fulani, inawezekana labda unamjua ni kada labda pengine wa chama fulani, lakini anachoweza kufanya ni kuporomosha matusi tu, sawa eh? Hawezi kujenga hoja, hawezi akatetea labda pengine upande ambao anataka kutetea, ila tu ni kumtukana yule ambaye anajenga hoja au analeta ukosoaji wa aina fulani. Kwa hiyo nadhani hilo ni swala la kiuelewa vile vile, kwamba mazungumzo kama haya yatusaidie kuwafungua wananchi wajue kwamba wana wajibu. Na wajibu mojawapo ni kama tulivyosema kutafuta taarifa, lakini vile vile kuzifanyia kazi taarifa wanazozipata. Kama wanahitaji kufanya ukosoaji basi wafanye ukosoaji. Yaani itikadi za vyama zisitupotezee malengo na kutunyima fursa ya kutimiza wajibu wetu kama huo, sawa. Kwa hiyo fursa ipo pale kwa wananchi wote.
Lakini unavyoona dokta, kuna hiyo fursa sawa, fursa inaweza ikawepo, lakini ikawa inaegemea zaidi upande mmoja.
Naam. Ndio. Okay.
Kuna huo usawa wa kwamba mtu akitoka chama labda tuseme cha ACT Wazalendo au akatokea chama tuseme cha UDP, anaweza akajieleza au akaibua jambo kwa ukubwa ule ule sawa na anayetoka pengine labda chama tawala au anatoka labda chama kikuu cha upinzani.
Ndio. Naam. Usawa huo haupo, lakini sio usawa ambao unaletwa na mazingira. Yaani kwamba labda pengine huyu yuko exposed zaidi ya mwenzake. Hapana. Yaani huo usawa unaletwa na fikra zetu juu ya itikadi tunazozitetea, itikadi tunazozipigania, sawa eh? Taasisi ambazo tunazifanyia kazi, sawa eh? Kwa mantiki hiyo basi kuna watu ambao wameji condition, sawa eh? Yaani wameshajiprogram kwamba wao kazi yao itakuwa ni kutetea tu, liwe jambo baya au zuri, yaani wao ni kusifia.
Baya uzuri wanasifia.
Na ndio hiyo dhana ya uchawa ndo maana imekuja hapo Na uchawi haupo upande mmoja tu, haupo labda kwenye chama tawala tu, upo mpaka hata huko kwenye upinzani. Sawa eh? Kwamba kuna watu ambao wenyewe wamejiprogram kwamba kazi yao itakuwa ni kuhakikisha kwamba wanatetea mtu labda au maslahi ya taasisi au ya mtu fulani, bila kujali kwamba yale ambayo yanahojiwa ni sahihi au sio sahihi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisemi kwamba ni kwamba kuna baadhi ya watu labda pengine wamepata fursa zaidi au privilege zaidi ya kufahamu hayo mambo, ila tu ni jinsi ambavyo watu wenyewe wanajiweka. Sawa?
Mm.
Kwa hiyo sasa sijui kama nimeeleweka vizuri kwamba fursa ipo kwa wote, lakini watu wanachagua waitumieje.
Yes. Ndio. Vipi?
Sawa, waitumie vipi?
Mm. Na wanakuwa driven na itikadi zao na mirengo yao.
Itikadi na mirengo ambayo kimsingi haina msaada kwa taifa.
Mm.
Sawa, kwa sababu kuna vitu viwili nilikuwa natamani niviweke wazi hapa kwamba unajua watu wanachanganya sana uzalendo na utaifa.
Mm. Utaifa.
Hivyo ni vitu viwili tofauti. Sawa
Mm. Patriotism and nationality.
Nationalism.
And nationalism, yes.
Nationalism, utaifa
Mm.
ni kila moja, sisi wote kama hapa wa Tanzania, si ndio? Kwa hiyo sisi ni wa taifa la Tanzania, sawa eh?
Mm.
Na inatakiwa tuliweke taifa kwanza. Kwa hiyo nationalism au utaifa ni mapenzi ya mtu kwa taifa lake, sawa eh?
Mm. Yes. Mm.
Na unatakiwa, na hauna taifa lingine kimsingi. Na sisi bahati mbaya hapa hatuna hata nani ile dual citizenship eh?
Mm.
Kwa hiyo sisi hatuna uraia pacha.
Uraia pacha.
Kwa hiyo ina maana sisi ni Tanzania.
Mm. Tuna hadhi maalum ambayo nadhani mwaka huu itaanza, eh?
Of course ya labda hiyo hadhi maalum, lakini kama wewe ni Mtanzania ina maana taifa lako ni Tanzania, na unatakiwa uonyeshe mapenzi makubwa.
Eh. Mm.
Na uzalendo ni mapenzi ya mtu kwa serikali yake, yani kwa serikali iliyopo madarakani, si ndio eh?
Mm. Yes. Mm.
Sasa uzalendo ni conditional. Yaani wewe unaweza ukawa mzalendo kama unadhani kwamba hii serikali inawajibika na inafanya ipasavyo kwa ajili ya wananchi wake, sawa eh?
Mm. Mm.
Lakini kama unadhani kwamba hii serikali haiwajibiki na haiwaangalii wananchi, hauna haja ya kuwa mzalendo.
Mm.
Kwa hiyo ina maana utaifa ni lazima, ila uzalendo ni conditional, yani ni optional, sawa eh?
Mm. Ndio. Mm.
Unaweza ukaamua uwe mzalendo au usiwe mzalendo kutokana tu na jinsi ambavyo serikali husika ina behave.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa kama nimekuelewa vizuri, kutengeneza uwanja sawa katika watu ambao wana itikadi na mirengo tofauti inaweza ikawa ngumu, kwa sababu wengi watakuwa wanaangalia itikadi na nani zaidi.
Ndio. Ni sahihi kabisa, badala ya kuangalia utaifa kwamba taifa letu kwanza na kila kitu kinachofanywa inatakiwa kifanywe kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa.
Yes. Mm. Mm.
Naam.
Wakili, mimi mara nyingi huwa napenda sana mijadala, huwa natembelea kwenye social platforms ambazo zinajadili vitu, Clubhouse huko kwenye space na maeneo mengine, na saa nyingine huwa sio msikilizaji tu, huwa napenda pia kusoma comments za watu. Sasa nikisomaga comments saa nyingine unaweza kuona labda kama jambo ni sensitive, unakuta mtu anaandika pale labda kabla hujaongea wasiliana na wakili wako, au sio labda una wakili, mtu anahoji pale una wakili au labda mtu akwambia bwana, hiyo comment unayoitafuta hem comment wewe. Yaani kama vile ni jambo sensitive, lakini mtu anakuwa muoga ku speak his mind au kusema. Unafikiri kuna hii pengine inakosekana na watu kutokuwa na elimu ya kisheria, kujua wajibu wao ni wapi na wapi. Unafikiri elimu ya kisheria kwenye wananchi kutambua haki na wajibu wao ina nguvu kiasi gani?
Ni sahihi, mfano mzuri sana. Maana yake mtu kwanza anayeandika hivyo tayari mentally ameshaingiwa na fear of the unknown tunasema.
Mm. Mm. Mm.
Yani anaogopa kitu ambacho hawezi kukisema kukiweka bayana wazi, na wakati mwingine pia anaweza asikielewe kwa uwazi, lakini kuna mazingira fulani ya hofu ndani ya fikra zake.
Mm. Mm.
Japokuwa anaandika kiutani nini, lakini kama ulivyosema zinajirudia huku na kule, maana yake ni kwamba probably kuna kundi la raia ambao wana hisia hiyo kwamba pengine nikizungumza hapa kwa namna fulani, lakini amezungumza hapa Daktari Mbunda kwamba unapokosoa unakosoaje
Mm. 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 Mm.
na lengo lako ni nini hasa?
Mm.
Yani wewe umeandika pale ulichokiandika, intention yako ni nini?
Ni nini?
Ni kuonyesha disapproval kwamba sijaridhika, ni kuonyesha hiki kilichozungumzwa sio sahihi, au ni nini sasa, au matusi, kwa sababu kuna namna nyingi.
Mm.
Ndio maana amesema wakati mwingine unaweza ukakuta mtu ana hofu Ya kutoa maoni, lakini kwa muktadha wa fikra yake maoni manake aseme chochote kile ambacho anataka.
Mm. Mm.
Lakini kwenye jamii iliyostaarabika kuna namna pia ya kukosoa, kuna namna pia ya kuandika, kwa sababu kuna maneno mengine yanaandikwa kwa kweli ni makali, yanatweza utu, unaona kabisa wewe bwana ni sahihi, ulikuwa una jazba, ulipaswa kuhoji, lakini namna ulivyoiweka pia inaonyesha pia na wewe una changamoto.
Yes. Mm. Mm. Una hoja eh. Mm. Sio sawa. Mm.
Kwa hiyo you are not better, yani unayemnyoshea kidole na wewe ambaye hujanyosha unakinyosha, au tunasema ndio ile wanasema unatoa boriti, lakini na wewe unatoa kibanzi ila una boriti kubwa kwenye jicho lako.
Eh. Boriti kwenye yes.
Kwa hiyo ni lazima tuwe raia pia ambao ni raia ambao tuna maadili mema.
Mm.
Maadili yapo mpaka kwenye namna tunavyowasiliana na lugha.
Mm.
Unaruhusiwa kuhoji kwa jazba na hasira, lakini sio kutumia lugha ya matusi.
Na matusi.
Sasa hawa chawa unaowazungumza huwa wao ni wanavamia kwa namna yoyote, yani wanatumia silaha zote.
Mm.
Akiona hoja ya kuwezi anakutukana matusi. Ehe, sasa hiyo ndio shida, ndio changamoto. Na kama huyo anaogopa, anasema kama anaogopa kwa muktadha huo, mimi am fine na hiyo hofu.
Eh. Mm.
Hiyo ni nzuri, kwa sababu hatuhitaji pia matusi au kumbagaza mtu utu wake na namna kama hiyo.
Mm. Mm.
Unakuta mtu anajadili personality sasa. Yaani ameondoka kabisa kwenye hoja za msingi, anajadili personality yako.
Mm.
Wewe ndio maana una maumbile haya, uko hivi.
Mm. Mm.
That's not right.
Mm.
Sio Tanzania na wala sio maadili mema.
Mm.
Lakini kwa namna nyingine ni jambo pia la kuliangalia kwamba labda kuna wale ambao wana ile hofu ambayo ni genuine tu, kwamba fear of repercussion, tunasema repercussion kwamba fear of persecution, sorry, kwamba labda nikihoji tu kwa namna fulani kuna madhara fulani yatanikuta.
Mm. Mm. Kuna madhara. Mm.
Kwa hiyo na hiyo inatokana labda na baadhi ya vitendo ambavyo vimekuwa vimejitokeza hapa na pale. Kwa hiyo mtu anaona labda nikizungumza kwa uwazi
Mm.
sitachukuliwa kwa usalama.
Mm.
Yes. Kwa hiyo mimi nafikiri ni hali tu sasa ya kubalance kwamba ni vizuri pia watu wanaohusika kuangalia namna ya kutengeneza mazingira ya kisiasa na mazingira ya utendaji kazi ambayo pia yoyote atakayetaka kutoa hoja yake ataitoa bila kuwa na hiyo hofu, ambaye ana genuine, kwa sababu pia ukiwazuia hao pia kuna muda unaweza kukosa jambo jema kabisa.
Mm. Mm.
Unaweza kukosa maoni mazuri sana. Unaweza kukosa solution nzuri sana ya jambo kwa sababu tu mtu mwingine anasema mimi basi sitaki kuzungumza chochote.
Mm.
Kwa hiyo kuna haja pia ya hiyo, japokuwa kuna mchanganyiko kama alivyosema sasa, kuna machawa humo, kuna watu ambao pia ni wahuni tu wapo.
Mm. Mm.
Najua kuna mtu anasema hata wahuni wanazeeka na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo si kwamba jamii ya huko watu wote wamenyooka wana maadili, hapana.
Mm.
Kama tunavyoishi huku uraiani, kuna watu pia huku wana mambo ya ajabu, wana mitindo ya ajabu, wapo pia huko huko kwenye mitandao hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo usishangae ukikutana nao. Swala tu ni kuchuja na kuona ni namna gani tuna balance ili tuweze kupata pia maoni yale ambayo yako sawa na ambayo yanajenga. Pia tuweze kuzuia hao ambao wanatumia mitandao ya kijamii vibaya, kuwatukana wengine, kuwadhalilisha na kuwabagaza.
Mm. Mm.
Yes.
Kama nimekuelewa, unaamini kwamba kuna umuhimu wa kuwepo na elimu ya kisheria kwa wananchi ili waweze kujua wajibu na haki zao.
Absolutely. Hiyo umuhimu huo upo na nafurahia hata wanavyosema una wakili, hiyo pia ni uelewa.
Mm.
Yaani manake mtu anaelewa kwamba kumbe ninapopata changamoto ya kisheria ninatakiwa kwanza, yani mtu fulani, unajua wanasema sio lazima ujue kila kitu, lakini kujua wapi utapata solution pia ni akili na ni hatua
Mm. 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 Mm.
Yeah.
kubwa kwenye uelewa na kwenye maendeleo yako.
Mm. Mm.
Yes.
Wakili, unafikiri kuna mambo gani ya kisheria ambayo yanakwamisha wananchi hasa makundi maalum na makundi mengine kama wanawake na vijana kwenye kushiriki kikamilifu kwenye siasa?
Nafikiri sehemu kubwa sheria zetu zimeweka kabisa haki kwa makundi haya yote.
Mm.
Na hata kwenye swala la ugombea na nini, mtu yoyote anaruhusiwa regardless ya ana changamoto labda fulani physical au la.
Mm.
Lakini issue tu ni kwamba ni mentality sasa kwenye fikra kwamba je, yule mtu amejengewa amejengewa ile unasema kama kuna ule kujengea uwezo wa kifikra wa kuamini kwamba na yeye anaweza.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sisemi hii kwa nia mbaya, lakini mimi nikimwangalia mtu kama Haji Manara, Haji Manara ni mtu ambaye anaonyesha kwamba Sababu Haji Manara ana uwezo mkubwa sana
Mm.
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 kuliko hata mtu mwingine ambaye hana changamoto kama yeye ambayo yuko nayo.
Mm.
Yes, yes.
Ndio.
Ana uwezo na ana uwezo wa kufanya mambo mengi na ameshafanya mambo mengi sana makubwa.
Mhm.
Mm.
Na wapo wengine wanafanya.
Mm.
Mm.
Mimi binafsi wengine nawafahamu, ni marafiki zangu.
Mm.
Ila wamekuwa kwenye mazingira ambayo yamewajengea kujiamini
Jenga.
Mm.
Mm.
na kuonyesha uwezo walionao. Sasa hiyo ndo sehemu kubwa tunatakiwa kuinvest.
Mhm.
Kwamba hawa watu mazingira wanayokuwa yanawadimini, yani
Mm.
Kudogosha.
yanawadidimiza, yanawadogosha dogosha, yani kuna namna mtazamo, namna
Inakandamiza. Mm.
Mm.
wanavyoangaliwa, namna wanavyo ile zungumzwa
Mm. Zungumzwa.
Mm.
Mm.
inawafanya waione kwamba bana, mimi tayari sio wa chochote.
Mm.
Lakini in fact wapo wenye uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa na wanaisaidia nchi.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri kwenye sheria, kuna sheria ya kwa mfano ya watu wenye ulemavu,
Mm.
Mm.
wenye changamoto ya ulemavu ya mwaka 2010.
Mm.
Nilikuwa wakati fulani tunafanya review ya hiyo sheria na profesa mmoja kutoka chuo kinaitwa Sapienza cha Italy. Tulikuwa tunafanya review ya sheria ya watu wenye masuala ya ulemavu na tulikuwa tuna compare sheria zetu za Tanzania na Italy.
Mm.
Na maana yake Italy kwa msingi wa European Union, kwa
Mm.
Mm.
Yeah.
sababu yeye alikuwa anawakilisha Umoja wa Ulaya.
Mm.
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 Hii nakuambia ni miaka 5 imepita, karibu 6.
Mm.
Mm.
Yule profesa naye ni profesa amesoma pia masuala ya sheria na vitu kama hivyo.
Mm.
Mm.
Ananiambia na hiki chuo University of Sapienza ndio chuo older kuliko vyuo vyote Ulaya.
Mm. Mm.
Mm.
Mhm.
Mm.
So ananiambia hii sheria yetu sisi ni sheria bora kuliko hata sheria yao ya Italy
Mm.
Mm.
na nchi nyingi za Ulaya.
Mm.
Haya ni maelezo ya profesa anasema baada ya kureview sheria. Kwa maana sheria zile tunasema black letters of the law, zile maneno yale, matamshi, vifungu, I say vimeweka standard ya hali ya juu sana.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa changamoto labda sasa kwenye kuitransform kutoka kule kuja kwenye utekelezaji
Mm.
Uhalisia.
na uelewa wa watu.
Utekelezaji, ya.
Mm.
Hapo ndo kuna changamoto kwamba watu bado tuko kule kule kana
Mm.
Mm.
kwamba kama vile sheria hii haipo, imeweka vitu vingi, standard za hali ya juu sana
Mm.
Mm.
ili kuhakikisha kuna level playing ground kati ya hawa watu wenye hizi changamoto pamoja na makundi mengine na watu wengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kikubwa sana ni kutengeneza ile namna ya kuwafanya wajiamini.
Mhm.
Mm.
Tukiwatengeneza hayo mazingira ya wao kuwafanya wajiamini, mimi ninaamini kuna potential kubwa tutaitap ambayo iko hidden kwa hawa watu ambayo pengine bado hatujaipata kwa ukubwa wake.
Mm.
Na ni mifano nimeitoa, unaweza tukatumia case study
Mm.
Mm.
ya kaka yetu Haji Manara kuona kwamba jamani, si mmeona.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake tu invest zaidi kwenye kuwajengea uwezo wa kifikra. Lakini kwa msingi wa sheria, kaka Roman, mimi nikiwa mdau wa hiyo eneo la sheria hizo na nimeshafanya research na review, hakuna shida kwenye sheria na miongozo, tuko vizuri sana.
Mm. Sheria.
Tena kuna nchi za Ulaya nyingi tumezizidi.
Mm.
Mm.
Sasa kutransform mentality au akili na uelewa na fikra za watu pamoja na wenzetu wenye changamoto hizo ndio kazi ambayo inatakiwa tuwekeze nguvu kubwa zaidi.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Yaani wajue kwamba disability is not inability.
It's not inability.
Mm.
Mm.
Yes, kwa sababu bado kuna hivyo vihisia, yani hata mentality nazungumzia hata wewe ambaye uko mzima,
Mm.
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 ukimwona yule unaonaje?
Mm.
Mm.
Do you see someone who can do things?
Mm.
Mm.
Au ukimuona wewe mwenyewe unaanza kusema huyu tayari hivi kuna vitu.
Mm. Mm.
Ukiwa na hiyo mentality,
Mm.
Mm.
maana bado tuna kazi ya kufanya tuone jamani, hiyo ni changamoto tu kama ambavyo tuna changamoto nyingine, lakini watu wana uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa.
Mm. Dokta, labda nije kwako.
Naam.
Wananchi kuchukua hatua za kisheria wanapokumbana na ukiukwaji wa haki za kisiasa sio utamaduni ambao tunauona sana Tanzania.
Mm. Naam, naam. Ni sahihi kabisa.
Na saa nyingine pengine mtu anaweza kaona labda hata nikichukua hamna litakalofanyika, pana double standard labda, au mtu anaona hii swala hili linagusa muhimili fulani, huu muhimili mwingine utakuja kuutetea, kuna separation of powers na vitu kama hivyo.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Wewe unavyofikiri tunaweza tukafanya nini ili mwananchi aweze kuchukua hatua za kisheria anapoona kuna maswala ama kuna ukiukaji wa haki dhidi yao?
Nadhani tuendelee tu kujenga huo utamaduni na kuiga mifano mizuri ya iliyotokea huko nyuma.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Hapo umenikumbusha Mchungaji Mtikila.
Mm.
Mchungaji Mtikila bana, Mungu amlaze pema peponi.
Mm. Mm.
Ni mtu ambaye alikuwa mstari wa mbele sana kupigania haki za Watanzania.
Mm.
Sawa eh?
Mm. Mm.
Yaani yeye alikuwa haoni shida kwenda mahakamani kudai haki Kwa mfano, amepambana sana kudai haki za mgombea huru au mgombea binafsi. Sawa, kwa sababu kimsingi ni haki zetu. Unajua, maana halisi ya kuzuia mgombea binafsi au mgombea huru ni kuleta kile kitu ambacho sisi tunakiita udikteta wa vyama vya siasa. Sawa, eh? Yaani kwamba huwezi kushiriki siasa ambayo ni haki kimsingi ukisoma ibara ya 21 ya katiba, kushiriki katika utawala wa umma, Sawa, eh? Sasa ile ibara huwezi kuifikia vyema bila kupitia chama cha siasa. Kwamba unataka kugombea labda udiwani, unataka kugombea ubunge au nafasi nyingine yoyote, lazima ujiunge na chama cha siasa. Na chama cha siasa wao ndo waamue kwamba tunakupendekeza uende ukagombea. Na wakiamua, kuna vyama vingine hata hamfanyi uchaguzi kwenye uteuzi, hamfanyi uteuzi ambao ni wa haki. Wanaamua tu kwamba jimbo hili mi naishi Ubungo. Labda pengine nikiamua nataka kugombea Ubungo pale, tayari labda chama kitakuwa kimeshaamua kwamba tuna mgombea wetu huyu hapa, tutamweka Ubungo. Kwa hiyo hata mimi nikienda kwenye kile chama nitaambiwa tu kwamba bana, pale tuna mgombea na tunamuona huyu ana nguvu zaidi kuliko wewe, tunampeleka aende akagombee. Si unaona? Kwa hiyo huu ni udikteta wa chama. Yaani vyama kama taasisi zinakuwa na nguvu zaidi na kukandamiza haki za mtu mmoja mmoja. Sasa Mchungaji Mtikila alipambana sana katika hili, na kwa bahati mbaya fikira zetu na fikira za watawala wetu ni za kuendeleza tu huo mfumo kwa sababu unawafaa wao, si ndio? Kwa sababu watawala wengi ndo hawa ambao wanavishikilia vyama, unakuta ndo wenye vitu wa vyama vya siasa na kadhalika. Kwa hiyo ni mara nyingi sana hawataruhusu mabadiliko kama haya. Kwa hiyo mimi ningetamani tufuate mfano wa Mchungaji Mtikila na wengine ambao wamechukua hatua kama hizi. Sawa? Hivi karibuni vile vile nitoe mfano mmoja mzuri. Kulikuwa na kundi la watu watatu, nadhani kulikuwa na Dr. Ananilea Nkya,
Ndio,
Mzee Buberwa Kaiza Na Bob Wangwe.
yes. Slaa. Na Bob Wangwe.
Walienda mahakamani kujaribu kuzuia huu uchaguzi wa serikali za mitaa. Wanadhani kwamba TAMISEMI haikuwa taasisi sahihi kusimamia ule uchaguzi.
Haina mamlaka kusimamia kwa mujibu wa sheria mpya ya uchaguzi.
Sawa kabisa. Na ukiangalia walikuwa na hoja nzito tu ambazo uchaguzi wenyewe kimsingi umelalamikiwa kwa sababu ya taasisi yenyewe ambayo imesimamia, ambayo inaonekana kwamba haiko impartial, yani haiko huru.
Yes. Huru.
Sawa eh? Tunazungumzia TAMISEMI. TAMISEMI ni wizara ambayo ni wizara ya Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi kinashiriki katika uchaguzi, si ndio? Ni kwa kiasi gani sasa TAMISEMI itasema okay, sasa tuache haya maslahi ya Chama cha Mapinduzi, tusimamie maslahi ya vyama vingine vya upinzani? Ni ngumu sana kuipata hiyo. Kwa hiyo hoja ilikuwepo, of course hawakufanikiwa, lakini inaleta mantiki kubwa sana kwa kuhakikisha kwamba vyama kama taasisi zinazoshiriki katika uchaguzi inatakiwa zitendewe haki katika mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa hiyo naamini na ningetamani nichukue fursa hii kuwasisitiza wananchi wengine pale ambapo wanadhani kuna uwezekano wa kwenda kuzidai haki mahakamani, wao waende mahakamani. Sawa, waende mahakamani. Huko mahakamani, of course wakili hapa labda pengine atafafanua zaidi. Kuna mambo mengi na inawezekana pengine matumaini makubwa ambayo yanabebwa na watu wanao file hizo petition huko mahakamani hayafikiwi, lakini nadhani isiwe ni kukatishwa tamaa. Nadhani iwe mwanzo tu wa mapambano zaidi na kuhakikisha kwamba huo muhimili wa mahakama uwe unatenda haki na kuhakikisha kwamba unajaribu kuboresha misingi ya demokrasia, misingi ya utawala bora na misingi ya uwajibikaji ambayo ndo misingi itakayotufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Labda kwa kifupi kwa kumalizia, wakili, ukiambiwa ufanye jambo moja ambalo unafikiri kwa kiasi kikubwa litaamsha ushiriki wa wananchi katika kushiriki, kushirikishwa na kuzingatiwa, litakuwa ni lipi?
Yaani kikubwa sana sana tuonyeshe, yani kama ni viongozi tuonyeshe kuwajali wananchi. Na hapo naposema viongozi sina maana viongozi walio kwenye, let's say kwenye mamlaka ya dola. Yaani viongozi wa aina zote.
Kwa sababu unajua kuna mwandishi anaitwa Robin Sharma, kuna kitabu ameandika kinaitwa A Leader Without Title. Dhana ya msingi sana ni kwamba uongozi sio mpaka uwe na title, cheo kikubwa.
Cheo.
Kwa mfano kama bwana, mimi sasa ni diwani, mbunge, waziri, ndio niweze kuwatumikia wananchi. Una uwezo kabisa wa kufanya jambo positive, jambo safi au chanya kwa wananchi. Unajua mimi nilichokigundua, yani wananchi ukifanya jambo la kuwagusa wanaona, they see it. Na usipofanya jambo la kuwagusa pia ambalo linakugusa wewe labda pia they see.
Wanaona.
Kwa hiyo kuna namna fulani inawavunja moyo, either kuwaongezea nguvu ya kushiriki au kuamini katika siasa na utawala na uongozi, au kuona si kitu cha kwao, ni kitu kinakuwa cha kwao kwa wakati fulani tu, siku 30 labda.
Yes. Ndio.
Baada ya hapo huwa sio chao na hawana kauli nacho na hawana cha kufanya. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya viongozi kuwatumikia wananchi. Unajua, at the end of the day watu tunataka maendeleo, tunataka tupige hatua kwenye maisha yetu. Kuna changamoto ambazo zipo, hizo watu kwanza wanataka zitatuliwe. Kwa hiyo tukijikita kutatua hizo changamoto, tutajenga imani ya wananchi. Tukiwa tunaongea maneno mengi, halafu watu wakiangalia kwenye utekelezaji na utendaji hawaoni, yani maneno hayawi transformed kwenye action, wananchi wataendelea kuona siasa si kitu sahihi kwao. Na pengine kwa bahati mbaya, na nahisi wapo wanaotamani kuwe kuna alternative ya siasa, yani kwamba hivi ukitoa sasa hii siasa ili tuishi vizuri, alternative ni nini? Kwa hiyo kwa sababu tu wanakosa alternative, sasa tusifanye wananchi wafikie huko, na kuna huo ulazima. Lakini pia tutende haki. Kila kiongozi kwa nafasi yake atende haki. Haki huwa ina tabia ya kutibu majeraha, kuponya, na pia haki inastawisha taifa. Kwa hiyo si vizuri sana kuzoea zoea tabia za kutokujali haki za watu wengine. Na haki isiwe inachagua kwamba huyu wa ukanda wetu, huyu mwenzetu, huyu wa itikadi sawa. Haki ifanyike kuwa haki kwa mtu yoyote wakati wowote, regardless ya background au factors nyingine. Hivyo ndo vitu ambavyo mi naamini wananchi wakivifeel, haya mengine huku yataanza kukaa kwenye mstari, na wakirudisha imani kwenye mfumo na mchakato, maana yake pia hata haya mapungufu mengine tunayosema yataanza sasa kujirekebisha. Lakini kinyume na hapo, unaweza ukatransform institution, lakini if you have not transformed the people, kama hujawabadilisha watu na akili zao na imani yao na fikra zao, hao ndo watu wanaokuja kukaa huko kwenye mifumo. Kwa hiyo mwisho wa siku watatafuta namna ya kurudi kule kule tu. Kwa hiyo ni lazima tu kama taifa tuelekee kwenye uelekeo huo. Mimi naamini tukifanya hayo, kwa kweli tunaweza tukasogea na tukafika mbali.
Dokta, kwa kifupi, lipi ambalo ungepata nafasi ya kulifanya ili kuchochea ushiriki wa wananchi, ushirikishaji na uzingatiaji wa maoni yao? Kipi ungefanya?
Mimi naamini kwanza kabisa tunatakiwa tujitofautishe. Sasa hivi tupo karne ya 21, yani tusiishi kama tupo karne ya 20, sawa eh? Na kwa bahati mbaya niseme tu kwamba hata mwandishi Samuel Huntington aliwahi kueleza, alikuwa anazungumzia zile phases au waves za democracy, waves of democratization. Na anajaribu kuonyesha kwa mfano demokrasia ilianza kumea 1820 mpaka 1920, yani misingi ile ya elements za demokrasia zilimea, lakini kati ya 1920 mpaka 1940 utakumbuka kile kipindi kulikuwa na reversal, yani tukaanza kurudi nyuma katika ile misingi ya demokrasia. Alafu ikaja kuota tena kidogo ile wanaita decade of reforms, 1940 mpaka 1950 ambapo ndo UN ilizaliwa na nini, watu wanataka kuangalia kujali haki na nini, sawa eh? Lakini kuanzia 1950 ile mpaka 1970 tukarudi tena nyuma misingi ya kidemokrasia, ndo kipindi ambacho udikteta ulishamiri sana Afrika na kwingine, Cold War hapo.
Cold War na mambo mengine.
Na kuanzia 1970 mpaka 1990 ndo sasa hii wave ya tatu ya misingi ya kidemokrasia ikaanza kumea, na kipindi hicho tutagundua na sisi tukaingia kwenye mfumo wa vyama vingi 1992 pale. Unaona? Sasa anauliza kwamba je, tutaendelea na misingi ya kidemokrasia au tutarudi tena nyuma, kutakuwa na reversal nyingine. Na ukigundua hata katika context ya nchi yetu tu, utagundua kwamba tulifanya vizuri sana mpaka awamu ya 4 ile, awamu ya JK, watu wanaizungumza vizuri sana, analysts wanaizungumza vizuri sana katika kufuata misingi ya kidemokrasia. Kulikuwa na uhuru wa maoni na kadhalika, lakini tukaanza kurudi tena nyuma. Nadhani awamu ya 5 inasemwa vibaya sana kwa kurudi nyuma katika misingi ya kidemokrasia. Sasa mimi nilikuwa nataka tuchukue hii context ambayo ameileta Samuel Huntington, tuangalie kwamba je, tuna move kwenda wapi? Na mimi nilikuwa na ndio maana nilianza niseme tuishi kama tupo karne ya 21, sawa? Na vitu vya msingi zaidi vya kuzingatia, kwanza ni ujenzi wa taasisi, vyama vya siasa vijengeke kama taasisi. Hatuhitaji sisi kuwa na vyama briefcase au vyama vya watu, sawa? Tunatakiwa na vyama vya siasa vijengeke kama taasisi hivi tusaidie kuendesha siasa katika muktadha sahihi. Tujali misingi ya utawala bora, utawala bora kwa maana ya kwamba unavyoingia katika utawala lengo lako liwe kwa kuwatumikia wananchi, na sio labda kujitumikia binafsi au kujaza matumbo yako. Tuangalie utawala wa sheria, mazungumzo wakili hapa vizuri, sawa? Swala la utawala wa sheria linalojali haki za msingi za wananchi na kuangalia kwamba hakuna mtu ambaye yupo juu ya sheria. Wote tujione kama tupo chini ya sheria na tuzifuate sheria, kuanzia na katiba kama sheria mama na sheria nyingine ambazo tunaziwekea. Mimi naamini na msingi wa mwisho ni wa kujali misingi ya kidemokrasia, ikianzia na kuhakikisha kwamba tunakuwa na chaguzi ambazo zipo huru na haki. Mtu ambaye anapewa ridhaa, apewe ridhaa kihalali. Na tuheshimu ridhaa ya wananchi, sawa? Wananchi akikuamua kwamba huyu ndo awe kiongozi wetu, basi awe kiongozi, lakini tusitumie mbinu za pembeni pembeni kujisimika kwenye uongozi, maana mwisho wa siku hatutasimama kwenye uongozi kuwatumikia wananchi, bali kujitumikia sisi wenyewe.
Mimi niwashukuru kwa muda wenu na kwa maoni ambayo tumekuwa tukizungumza hapa kwa pamoja kwa muda wote tuliokuwa pamoja. Kuna mengi ambayo tumejifunza, tumeona kweli mwananchi analo jukumu muhimu na zito sana kwenye kuamua, kufanya maamuzi, lakini pia kwenye kusimamia shughuli za kimaendeleo na miradi, lakini pia kwenye kuwajibisha na kuhoji yale ya msingi. Na ukizingatia kwamba tupo kwenye mwaka wa uchaguzi, wananchi wanao nafasi adhimu kabisa ya kuhakikisha kwamba haya tuliyoyajadili hapa yanakuwa sehemu ya kwenda kufanya maamuzi ambayo yatakuwa ndio mustakabali wa maendeleo katika maeneo yao katika miaka 5 ijayo. Natumai kwamba umejifunza mengi wewe ambaye ulikuwa nasi tokea mwanzo. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine, na mpaka wakati ujao, mimi naitwa Roman Shirima. Hii ni Siasa Zetu ndani ya VAD.